Chunguza, mbona unavaa takataka hapa? Jiji Dola angusha, hakuna mahali tutakubali ukuje ukae hapa na hii kampuni hapa. Hakuna. Toa huyo anguke na huko. Kenyans are crying.
So Shiks, hiyo sweta yenye umevaa ni ya Richie Kamunge ama?
Yeah.
Shiks, usijiharibie brand yako dadangu. If
Nilimwambia hivyo inbox na akasiki.
Peter anajua nakusikizaga. Sasa ananishautia. Ai, Peter.
Na sutoe. Ni nini hatutaki?
Shiks.
Kama ni ubeshte yenu pelekeni huko nyuma, si hapa TikTok unakuja kutusumbua na hii wizi yenu.
Sawa, mimi nakusikianga. Si unajua sasa mbona unanishautia?
Haya, Peter amesema na kusikia. Twende sasa polepole bro.
Hata nilimwambia kwa odi kwa nini? Mbona sasa ikuwe narudi? Wewe ndio mzuri, wewe ndio uliniandikia tu message ukaniambia huwezi fanya nini? Si nilikusikia ama sijasikia? Peter,
Kama ulisikia mbona uko nayo kwa nini?
huku niambia mambo ya nini ya sweta?
Nini? Mimi najua what are you displaying here?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ni vile bebi wangu bado hajaamua kuniambia ni pesa ngapi. Shiks, wewe nilikwambia unitafute for business ukakataa. Niko na beli ya hizi.
Nimekuwa nini? Si unajua maprika prika za kumaliza. Si unajua leo ni full moon. Lazima tutulie.
I have bell for these girls.
Wow.
Very nice. Oh, this is my brother.
Here to tell you that the company that Shikie Kariuki is a brand ambassador is not legit.
Hi, bro.
Ni hawezi. Na ile siku tutachoma Rish Kamunge,
Nani?
Peter, nisalimie.
hakuna cha kukusalimia, tunakusalimia ukitufanyia upuzi. This is like mocking the people wenye wameibiwa.
Peter, nisalimie.
Hakuna cha kukusalimia, nimesema hiyo kampuni ni ya wizi and it has been confirmed.
Peter, nisalimie.
Ni nini? Shikie Kariuki, nilikwambia unajiharibu kwa sababu ya tamaa ndogo ndogo.
Ni nini sasa unakuja makelele sasa Peter? Peter.
Tamaa ndogo ndogo. Hakuna cha kukusalimia.
Peter.
Hakuna cha kukusalimia. Kusalimia nini?
Oh, calm down.
Na kusalimia uko kwa kampuni ya wizi hapa, mnakuja kuibia watu alafu
Mimi siko kwa kampuni Peter.
uko kwa kampuni unakuja kutuvalia hizo matakataka hapo, umevaa za white na rugby.
Sasa nisivae sweta na ni sweta yangu na si advertise sweta.
Nini unavaa set hapa? Shikie Kariuki, we know you. Hii njaa yako itakupeleka kwa shimo.
Nichome sweta Peter.
Nilikwambia inbox hivyo. Njaa ni mbaya.
Peter.
We have all been there and we have been offered a lot of money, not you. Wacha wewe unaweza kuwa unalipwa 20,000 kwa mwezi.
Tena sijapewa hata kitu hata simu nikijua.
Umesikia? Sisi tumekuwa offered more than 500K na tuko hapa tumetulia because tunajua what is right for Kenyans.
Ukipata hiyo ya 500,000, hata sitaki 500,000, 50,000 tu nionyeshe. Mimi niko brand ambassador ya shule ya Padeas.
Nimekuambia toa hiyo takataka unavaa na ujiheshimu.
Peter, si mimi nakusikianga. Mbona sasa umekuja kusikia huku?
Haujiheshimu, toa hiyo kitu kwanza. Ukitaka nikusalimia mimi, toa hiyo kitu unavaa hapo. Yeah, I'm being real. Kenyans cannot be crying out here alafu unakuja kuwa mock. That is like mocking them. If I'm lying, Gigi Dollar, hawezi kuwa kuna brand inaibia watu mpaka it is confirmed everywhere. Alafu unakuja hapa kutuambia ati I am here for ni, unakuja kutudisplay nini ya takataka. Nimekuambia very soon tutachoma hiyo kampuni na hiyo na wao wenye wako ndani. And chunga usikuwe kwa mix. Chunga usikuwe kwa hiyo mix. Because we will mix and gather them and burn them together. Trust you me. Yeah. That thing right now should be a wipe kwa choo. Umevaa. Nimesema trust pin na Rish Kamunge na wewe Shikie Kariuki, kama unafanya kazi hapo ndani nyinyi wote ni wezi.
Peter, sifanyi kazi hapa. Unaweza trust.
Kama ufanyi kazi hapo usitoe hiyo takataka umevaa.
Mimi nimevaa sweta tu, ni sweta nimepewa tu.
Ndio kuja kutuambia. You cannot be mimi si mjinga, umesikia? Shikie Kariuki. Na nimekuambia nachunguza. Nipate unafanya hapo. Unajua kwako Joska.
Chunguza.
Ndio tunakuja.
Chunguza mimi, chunguza mimi nakupea ruhusa, chunguza. Mimi nakupea ruhusa.
Umesikia?
Chunguza. Chunguza Peter.
Sawa.
Peter chunguza.
Usituambie chunguza, mbona unavaa takataka hapa? Jiji Dola angusha, hakuna mahali tutakubali ukuje chunguza, mbona unavaa takataka hapa?
Jiji Dola angusha, hakuna mahali tutakubali ukuje ukae hapa na hii kampuni hapa. Hakuna. Toa huyo anguke na huko. Kenyans are crying.
So Shiks, hiyo sweta yenye umevaa ni ya Rich Kamunge ama?
Yeah.
Shiks, usijiharibie brand yako dadangu. If
Peter anajua nakusikizaga.
Nilimwambia hivyo inbox na akasiki.
Sasa ananishautia. Ai, Peter.
Na sutoe. Ni nini hatutaki?
Shiks.
Kama ni ubeshte yenu pelekeni huko nyuma, si hapa TikTok unakuja kutusumbua na hii wizi yenu.
Sawa, mimi nakusikianga, si unajua. Sasa mbona unanishautia?
Haya, Peter amesema na kusikia. Twende sasa pole pole bro.
Hata nilimwambia kwa odi kwa nini? Mbona sasa ikuwe narudi? Wewe ndio mzuri, wewe ndio uliniandikia tu message ukaniambia huwezi fanya nini? Si nilikusikia ama sijasikia? Peter,
Kama ulisikia mbona uko nayo kwa nini?
huku niambia mambo ya nini ya sweta?
Nini? Mimi najua what are you displaying here?
Shiks, if that is gonna be better for
Wacha niletee nini? Wacha niletee sweta kwa nyumba. Peter,
yeah, if that is gonna be better for you. Don't spoil your name because ume work hard to be you. So kitu kidogo isije ikakaribia. Yeah. Because Peter is trying to protect you, Shiks. That's what I believe.
I know.
Because if kama angekuwa na care about it, angekuambia, angewacha.
Ajua.
Yeah.
Uzuri mimi husikia.
Yeah, ni vizuri.
Niletee nini kwa nyumba?
Yeah, that's good. Peter, thank you.
We don't want it here.
It's okay Peter, si unajua. Si unajua nakusikia mama.
Analetewa.
Na si you respond to Kenyans. We are not here. Hatuko hapa kukwambia ati oh please, nya hatutaki hiyo kitu.
No, I know. Si lazima nitumie jina please, no.
And I'm telling you something. I'm telling you, nimekuambia Shike Kariuki, no matter how friendship we are with you, as much as we are standing against the brand and the what, we cannot allow you to display it here.
And I know.
Si ukatoe sasa. Si uamke ukatoe.
Wacha niletee sweta Peter kwa nyumba.
Amesema analetewa.
Eh, hawa nimeitisha. Eh. Ruth.
Rich Kamunge huyu ni nani huyu msichana?
Ala?
Sina nguo ndani.
You don't want to be mocked. Toka hapo basi, zima hiyo kamera yako. Hapa hakuna kubembelezana, imagine. Hakuna. We will not allow brands that are doing this to Kenyans and then we display them here.
Anatoa.
Hakuna.
Ruth. Ruth.
Wacha aletewe. Yeah, anatoa guys. Na unajua ni vizuri kama Shika ni.
Kushuka leo sishuki hapa. Wenye wanasema nishuke sishuki hapa.
Yeah, Shika ana respect Peter na kuna vile anafanya it's good, anatoa.
Niletee nini?
Ingekuwa mtu mwingine angekuwa anatoa. So, na nyinyi mnaandika con man, con women, that's not good. Remember Shakes is a moderator here at our block. Mtu mzuri ameambiwa kitu anasikia. Na huyo Rich ni nani? Hii sister huyu dai nilikuwa nimepaka kumletea unga huko hivyo ya watoto, huyu dai itamletea huyu.
Wacha! Kwa kiti hapo hiyo kiti ndogo.
Niliwaambia Peter kwa MC wewe you in the future mkakataa.
Hi mpenzi. Uko home leo?
Mambo.
Hi sis.
Hi. Hi Shiko, mambo babe.
Hi my love, kwaje?
Mko poa, mko aje?
Kwa poa.
Poa.
So just saying hi, tutaonana baadaye, si ndio?
Hiyo skati yako, hebu utanitumia WhatsApp, ulivaa skirt na kajacket nusu, nitumie WhatsApp, niongeleshe WhatsApp.
Unaona kabisa.
So actually I'm coming to your nini, nakuja Uganda anytime. I'll talk to you.
No problem, haya, you're welcome. Yeah, you're welcome.
So bye. So good day.
Yeah, good day. Rich Kamunge ana. Mimi sijui Rich Kamunge ni nani wewe, mimi hata hiyo ndio jina sijui.
Wewe mutafuta kwani umjui Gigi unajua nani kwa hii Kenya? Rusha.
Mimi nimjue. Yeah.
Tutamjua tukimzika.
Simjui.
Guy, mnataka kumuua.
Ni mwizi. Umetoa. Umetoa.
Wanataka kumuua.
Kama Shiki, huyo mwanamke afanyii watu vizuri.
Mimi sitaki mdomo, nimekwambia we cannot allow that to continue. Wewe unafikiria nikimwambia nitaanguka na yeye unafikiria I'm joking. Utaona.
Peter,
That's good.
I'm not joking.
ayo, si unajua Peter, si is not nini tu si nini nimekusikia na nilikuambia nimekusikia, isikuwe sasa imefu mlolongo. Si unaona mimi nakusikianga. Tunasikizana.
Yeah.
Yeah.
Thank you. Kenyans, I stand with Kenya. Kwanza, I stand with Kenyans who are being taken through these rounds, kufanyiwa hizi mabaya. Nilikataa hizo pesa kwa sababu nilisema a Kenyan cannot travel to India atolewe figo au wawe na mimi ni kilio ikue kwetu. My children will not go to eat. This year I declared it when it starts that I will not work with anybody that wants to sabotage Kenyans and to use Kenyans in a wrong way. No day. Hata kampuni za mashamba zenye zinafanyia watu hivyo, including Comfort Homes wenye mliniambia you can pay your time. Yes, you paid my time, but I stand to tell Kenyans you are con, and that is a reality. Mi sijali.
Ehe. India. Comfort home.
Wewe uko Uganda hakuna kitu unaelewa ya huko.
Yeah, it's okay. Yeah. Eh. India wanauanga watu.
Kwani Uganda hakuna?
Kai, we, ni ukweli.
Hebu niwekee hapa Mami Yami hapa juu. Mami Yami kuja hapa juu, my love.
By the way, sometimes Peter huwaga anasimama na watu, si uongo, and that's the reason why,
Sikiza kilimo tu. Tama matako, nishakuibia nini wewe? We,
Shiki, mbona una shout now? Siko moderator, mute. Mute. Guy Gigi si
mimi hata pesa ya mamangu hata shilingi 1 bob sijaichukua kwa kibeti ya mamangu. We.
By the way, Peter huwaga anasimama na watu. Yami Yami, how are you? Peter, thank you so much. And me,
I am fine, I am fine.
I wish ningekuwa na rafiki mwenye ananiambia ukweli, at least nasikia. Si kama wewe Shiki unaenda unakufia mtu mwingine mwenye hezi kakukufia. You see, you listen, you understand. And that's good.
Exactly. Shiki ni best yangu sana. She's my best friend.
And that's good.
Lakini kwenda kukufa na mkora hapo tuwezi sikizana.
Kwani huyu msichana ni mwizi aina gani wenye mnamuita mpaka mkora?
Yeah. Na ni Rish.
Oh, unakimbisha watu kwa mapenzi.
Rish ni mkora. Peter, nimeona uko Mombasa. Peter Kioi.
Niko Mombasa.
Uko Diani.
Wow.
Eh, niko Diani.
Yaani unajua wacha nikwambie before mtu aelewe huyu Peter, hey, mtapigana vita hakuna.
Peter, unajua bwanangu aliniacha juu yako Peter Modhani huku sikuacha juu yako.
Peter
Tunakula nanga.
sala.
Wao ni hivyo uliambiwa. I said publicly it's a no, na kama bwana yako alikuwa petty to question me, mimi watu wengi sana utakanga hata relationship yangu ivunjike the same way.
Hata jana niambia siende kwa hiyo Peter Kioi na ako Diani.
But let me tell you.
Simfuate huko.
No, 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 listen, listen.
Unamsikizaka sana.
Bibi, whatever the relationship was about you, I think I even only met you twice or mara mbili tatu.
Once, once, once Peter.
No, it was twice. Wacha nikukumbushe. Wacha nikukumbushe wewe, kwani akili yako ni fupi kama ya Rishkamunge?
Wapi kwingine? Kama mimi.
Tulia. Sikiza. Tulikutananga kwa Benasofti akifanya birthday.
Ehe, hiyo time ndivyo nilimwambia hiyo tu.
Haya. Na ilikuwa 2022. Tukaja tukakutana juzi kwa event ingine hapa ulikuwa umeattend. Ni ya Chris
Ile birthday ya Chris.
au kuenda birthday ya Chris? I think ilikuwa ni event gani? Kuna event gani tulikutana bado? Hata kwa Chira,
Hakuna. Kwa Chira mimi sikuenda.
hata kwa Chira.
Kwa Chira sikuenda.
Bas, kuna event tulikutana. Let me remember.
Hakuna majukumu hiyo tu moja 2022.
Let me remember.
Hatujaipatana na Peter tena.
Thank you.
Sasa na alifanya aje uachwo?
Hata 2022 ulikuwaga una ngoja 2022 alikuanga huyu alikuanga very top, na ndio maanake anamwambia arudi hapo. Alikuanga hata akishika keki yako anashika kama mafi, hakuwa anataka kukutambua 2022 akiwa yeye na Benasofti. Benasofti ndiye alikuanga top, alafu huyu, alafu Richiadore hivyo.
Hi my love.
Hata tuko nataka kujulikana huku sisi.
So that thing I don't think I have to discuss nothing about it. Yami, mami nimekufanyia nini hata wewe?
Mimi hakuna kitu umenifanyia Peter, but kwa comment section, unajua mimi nakuaga kwa comment section yako sana sana.
Eh. Oh. Mm.
Saa zingine tukikosana huwa unanileta juu sana sana, unaniambia nishanga vibaya.
Na tunakosania nini? Tukiulizana tunakosania nini?
Tukikosana kama kuna kitu nasema nikisema it's not true. We
Do you know? Do you know, I know, let me tell you, I know what critics is and I know kuatakiwa ni nini.
Mfollow Gigi guys.
I know when you criticize me, I take criticism positive or negative. The reason I've been able to manage Team Purple or Team MVP from 2021 till 2025 is because I understand everyone based on their level of thinking and how they talk to me.
Me too.
Na mimi si mtu mbaya, acha nikwambie, na si kujisifu. Mimi nakusikizanga.
Na I know. Na I know and I have facts.
Hata I'm sure kwa hii TikTok
Why?
At least kama sina percent kubwa, niko na percent ya kusikiza watu. I listen to you and vile unanikujia ndivyo nakukujia because I don't want to be attacked, because I know how to defend myself. Do you know why? My mom told me, nimekuzaa wewe ukiwa peke yako, ukiwa mwanaume kwa hiyo boma peke yako. Nataka mu increase mkuwe watano ndani yako. So I am always five in one. So you are attacking five men through alone. So, but I'm sorry if you ever felt offended by me. I'm so sorry and forgive me. Find it in your heart.
It's okay, Peter. It's okay. Ni hatujawahi kosana as in many of the things huwa tunasikizana sana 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 sana. Na hata tukipanda kwa nini kwa any platform. So nasikianga nakwambiaga na I usually comment mostly kwa sababu mimi as a TikToker huwa naangalia who is telling what and who is telling what, and most of the time, Peter, you are always right. Sana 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 ukiangalia kama for example tukikuita mahali uverify something, most of the time inakuanga ukweli. Most of the time, most of the time.
Thank you. Do you know why? Do you know why? Because I take time in digging out things. I take my time in thinking and I take my time to tell God, give me wisdom to do it.
Yeah.
Even if mimi ni mlevi, I know that I always tell God, give me wisdom to handle issues. Yeah. Yeah, and I'm always apologetic to everything.
Yeah.
Kama nikikosea mimi nitakwambia sorry.
Ukweli.
Mbona naenda kwa watoto alafu ingie kwa nyumba jamani.
Hakuna issue, imagine.
Ona.
Thank you.
Sasa very soon tunakuita mahali Kioi. Kuna story but let it come, wacha ikuje tu kwa platform yetu.
Sasa iko jikoni.
No worry. I got to every platform, hata ili iko na watu wawili, iko na mtu mmoja, because this is a TikTok account, not a bank account. We can share.
I know. Yeah.
Iko tuko na room wote ya kushare.
True.
Yes. Iko tayari? Wow.
Sasa umeenda Kioi, umeenda holiday. Ni kuchoka, ni nini ama unadu nini? Ama ni kazi?
No, I'm just here to have some, nilikuwa nataka kwanza we clear off some things in our minds. We have been through a lot. You guys don't know what we go behind the tent, what we go through behind the tent. So sometimes I tell people hatujui, lakini wanasema wanatujua. So ile kusuffer, mtu unasuffer silently, sometimes you take that chance, unasema, "Ah, let me do it." And then again we were offered this trip for long. Yeah.
Wow.
Sometimes ni kutulia.
Kioi, uko na kampuni gani?
No. Hii ni very personal. Hakuna kampuni imehusika mahali. Hata Bonfire, jana niliona watu wakisema walienda na Bonfire, Bonfire hata hawanijui.
Ah, okay.
How do they know a small person like me?
Wow. Kwa hivyo wewe umeenda tu kujinai na mtu wako.
Breakfast. Mama, mama, breakfast. Yeah.
Peace of mind. A vacation. Everyone in this life, you need a vacation.
Ukweli.
Yeah, to relax your mind. Chicks anaongea na nani?
Shika anatuongelesha na ameweka mute.
Na nasema finally Peter ameenda Diani.
Eh.
Kwani ni ya kwanza?
Ni ya kwanza.
Shikiwe ni mchokozi.
It is not my first trip. And let me tell you, Shiki, I'll be having random trips over Africa. Na sionangi kama natumia, it is too expensive for me unless it's on my stay. From here we are going to Dar es Salaam. From Dar es Salaam we are going to Dubai. From Dubai we will go somewhere else. As much as tuko high. By the way, mimi nilipatanga mke na akona nyota. Nyota iling'aa.
Eh.
Ana mimba. Mempe mimba.
Usijali kuwa na mimba, wewe ni daktari.
Shiki, kwani mimba ndio kung'aa? We tuachishe.
Guys, can you please follow me, please?
Watu wawili wakipendana si lazima ati mimba.
Tap tap and share the live.
We kwenda huko.
Nauliza ndio nijue ni wapi twakunywa chai lini.
Ah. Wacha nikwambie Shiki, watu wawili wakipendana ni hao wamependana. Mtoto anakuanga an addition kutoka kwa Mungu. Mm. Toti.
And I just love the way Peter ako na confidence, like anasema niko na bibi.
Ikiwa na date mganga wa Tanzania.
Wengine
Na date baba yako huo mganga wa Tanzania kumbafu.
una date mganga wa Tanzania.
Babake, eh.
Kai, haki watu. Kwani mganga si mtu?
Si ni babake? Eh.
Si waliambiwa na Mbilikimo Mkora, mam.
Imagine having a man like Peter Kioi ako very proud.
Na kwa nini picha hii mambo ya Bilikimo Mkora uongei ama pia wewe uko kwa mix?
Acha Pita kwanza akule. Umesikia wameletewa breakfast kali hapo? Haya, atakuja kuaddress.
Peter hizi ogopa kuongea, ni vile tu ako busy, ako pekee.
Ni swali. Si mtu anauliza swali innocently. Si mfungule maji, maji ingii kwa tap. Ufungule maji ingia kwa tap. Kwa tank juu.
Shiki anakuaga kazi 24/7. Sasa tuko kwa live, ako kwa maji.
Diani. Diani is a very beautiful place.
Babe, tuliambiwa ati wewe ulikuwa unataka Mbilikimo Mkora.
Ya hata mimi nilimuuliza Juni
Nani uko?
Tuambie ukweli.
Giki sikuwa tunaongea mambo ya biashara.
Na umesikia hata Peter Kioi amesema aje hiyo time wewe ndio ulikuwa kuwika.
Wewe umesema nini kama siko hapa?
Kwa nini uongei mambo ya Bilikimo?
ati
Nimekuja. Ati Mbilikimo, Mbilikimo nani? Mbilikimo
Mkora.
Kora.
Mkora. Si haitwi Mbilikimo Mkora, wacheni kumbandika maji. Semeni hannahbenta. Mwanamke mmoja mwenye hana akili kabisa.
Ana benta, kwa nini uongei mambo ya Waithera?
Ah, anaitwa hannahbenta. Nimesema hana akili na ni mwanamke mpumbavu.
Waithera.
Yes.
Mpumbavu kabisa.
Mwanamke mpumbavu hii dunia, na hakuna mwanamke myote anafaa hata kutransfer akili ya hannahbenta kwa watoto wake. I want to be very quick because Kate anakuja na atakangi niongelee mwanamke hata mmoja siku hizi. See, listen, she's stupid.
Tuongee ukweli. Aya, enda haraka.
You can never stay with a man. Mwanaume mwenye anakwambia eti atakula mama yako na nyanyako na bado uko na yeye hapo. Wewe kino, hata kama ni
Imagine.
Walisema ni cloud chase.
pesa, don't go.
Wanatafuta pesa.
Ati cloud chase, cloud chase, na cloud chase na mamangu.
Na hakuna ku cloud chase. Unaweza cloud chase na kitu ingine.
Na cloud chase na mamangu.
Peter, nilisikia hiyo nyumba anaishi ni inalipakwa na nini na imeandikwa bwana.
Nyumba mimi sijui because mimi si landlord, lakini kenye nimesema hana akili. Period.
Hana akili. Ukweli hana akili. Shiki, nani huyu anaweza kukutukana? Unakumbuka last year venye huyo mtu alimtukana? Eh?
Na nikamtetea, si nilimteteanga?
Aki, wewe unakuwaga tu kwa kutetea watu wenye hata sijui wewe
Sasa saizi ningekuwa opposite side ya kutetea kwa nini mnaniambia mimi niko na wivu?
enyewe.
Kwa nini saizi niko side ya opposite? Mnaniambia niko na wivu?
Hii TikTok nayo sijui inatakanga aje. Ukienda side kama saizi ungekuwa una oppose wangekuwa wanasema nyoks.
Nilimwambia simtetei tena. Namtetea, namwambia go girl, you are doing good, you are doing best. Usiambiwe na mtu. No, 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 no. No. Alikuwa ametupromise atarudiana na huyo mtu tena. Na amesema ndio final. Na tukasema bas, akipata mwingine hata ni sawa. Lakini kurudia matapiko jameni, that is the thing that nilisema no. Tunararua asubuhi na mapema, tunararua asubuhi na mapema mpaka araruke kwetu mtu amepigwa risasi. Ati uko na wivu, mind your own life yake sio yake. Ulikataa kinembe wewe. Ni sawa my love. Mi nagoja tuende kwa kwao kamziki. Mimi niko na nguo ya black version of Chira.
Do I care? Shorty.
Oi,
TikTok depression.
Hai.
yeah,
Ula, pia mi nimekuja tu kujishikilia, nimeona vile mnaongea nikasema nami ni nani, sinipande pia mi nisikie nikikuwa hapa juu.
Mimi nimenunua nguo ya black.
Shik,
Shorty, mwasikia?
shike ati mbilikimo gani?
Mm? Mwizi, kinembe.
Mkora.
Na mnaona ati alichapwa ngumi ya nini?
Nyamebe.
Ya nini? Ya kumanino.
Sasa we TikTok depression, wewe ndio blogger. Uliona ile ya jana, ile yenye waliangusha nichio simu huko na nyuki?
Yenye aliangusha huyo akilambanga huyo mwingine akakuja akaona wivu.
Hapana, ya jana sasa kwa live.
Jana mtoto wa rafiki yangu alikuwa na birthday. Sasa tukaenda kama familia kwa rafiki yangu, si kukua nini, nilikuwa najienjoy.
Wewe Benta, usiende nje kutafuta matope. Nasikia? Ukae hapo.
So hizo life zake za jana si, niliona tu kama nani ana admire mkundu ya nini ya farasi Captain Samir ile ya asubuhi.
Sasa kuna ingine ilikuja later. Alifanya hivi, alienda, alisema anasikia kunyamba,
Hata atoke Kenya, mi hata tutamwachia kando leo.
Na huyu mwanaume na kunyamba sema.
Tutamwachia kando.
akaenda kwa choo kunyamba.
Nasikia kunyamba.
Venye alienda kunyamba
Nani?
Hana.
Bwana, si kijicho.
Hapana, si kijicho, shiki nyamaza.
Oh,
Huyu mbilikimo alienda kunyamba, akaachia co-wife simu. So co-wife unajua ni kafaladush kako, hi hi guys, thank you, hi, kakituambiaga thank you hapo mingi. So kakasema wacha niwaonyeshe views. Kakaenda kutuonyesha views huko nje, kanatuonyesha view. Bwanake kumbe naye ako kwa live anaonea huko nje. Watu wameshaboeka na aka ka nini kamrembo, wanakaambia kwa nini kwa comment section, toka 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 toka, watu wote ni toka toka. Huyo bwana alikuja akasema sipendaki hizo disrespect kwa comment, zima hiyo live, zima hiyo live, zima, toa toa hiyo live, toa. Huyu msichana akasema "Ah, hata wasemi kitu," kumbe kaelewi, kanaambiwa toka toka toka, patia mwenyewe hiyo simu, patia mwenyewe hiyo simu, wana ku disrespect kwa nini? Kwa nini? Toa. Akachukua hiyo kakienda sasa, na yeye Hana akatoka mbio kusikia kuna commotions huku, akatoka kwa choo kunyamba mbio, kakakuja nini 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 oh, sijui nini, kakaambiwa hawa watu wako wanaweza marive, zima zima live zima. Kakaambiwa, Hana akasema leteni hiyo simu. Kakaanza kutuambia nyinyi, siwezi waachia mtu dakika 2 msha mdisrespect. Hebu mwambieni pole, mnajua bebi wangu anakasirikanga sana, mwambieni pole, semeni pole kwa comment section, atakasirika. Hey, wakasema pole kwa comment section, pole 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 kwa comment section, pole.
chukua hizi ng'ombe zako.
Wewe TikTok expression, najua tini
Yaani wa comment section ndio aliitwa ng'ombe.
hey.
Ana alitoka kwa, unamaanisha Ana alitoka kwa choo bila kupangusa mkundi juu anakimbia life yake imeleta sarakasi.
Alitoka kwa choo mbio, alikuja akasema nini nyinyi mwezi wachwa eh?
Let me tell you something. Wacha niwaambie kitu. Hii comment section nataka mark hii siku. No matter how much someone can be popular na akwe ungrateful, there is no single TikToker mwenye ana open live mwenye depend on this comment section. And if that is not true,
Kweli, hapo ni kweli, hapo ni kweli.
That is very
tell these people, if this is not true, tell these people fungueni live na mfunge, fungueni live na mfunge
Tuna depend on comment section. Comment section.
gifts. Funga gifts na usiweke namba na uongee, uhubiri, utuambie ile kitu unataka kutuambia sasa, na usiambie mtu atap, because I believe ukiita mtu ng'ombe, ng'ombe haijui kutap.
ukweli. Yeah, exactly.
Yeah.
Alisema mang'ombe.
Ambieni hao watu wafungue live leo, Because kuna option ya mtu kufunga usingizi.
Nasema mang'ombe hizi. Lakini
Nakwambia ukweli. By the way ni ukweli.
Kidogo kidogo tu.
So akasema
But Arash is not okay.
funga hiyo live, funga mang'ombe, mimi sipendi hiyo disrespect. Wakasema waka nini? Sasa Hana akatuambia tuseme pole kwa comment section, semeni pole pole pole. Watu wakasema si pole basi, si pole, si pole. Akasema wacheni nizime hii live. I think waende wakabembeleze dadi.
ng'ombe zikasema pole. Si
Madadini kama amependa ako kengine kadoka, ako kadoka anaka protect, ako ka Paris, kanaitwa Paris ama
Unajua ni kayang sana, ni kayang hata kafai kukua kwa hizo vitu.
miaka ngapi yako katoto?
kanaitwa Paris.
Kanaitwa Paris. Jina yake ni Paris but kanaitwa Paris.
Kako na mtoto, kako na watoto, kako na si watoto, kako na miaka ngapi?
Kanaweza kuwa 18, maximum 19.
Around up.
Yaani 19 years mtoto wangu, msichana wangu first born ako hivyo.
Kako around up.
Yaani huyo Yvette wetu tumenini, mam.
Imagine.
Yvette wetu tunamkata nyonyo zote tunarushia mbwa.
Imagine. Imagine. Wameingisha mtoto kwa hiyo sarakasi zao.
Mimi.
No, mimi I blame the parents wenye wamelea hawa watoto. Maybe hawa watoto wanatoka kwa background yenye hajalelewa
Yeah.
Ukweli.
vizuri, so
Ama wa respect wazazi wao.
because 18 years, she's still young.
Too young. Mtoto. Well, in her 20s.
Wewe nataka
But still.
Yeah.
Kate achague kitu moja.
Wacha kunionyeshana.
Sikuoneshane huko uchi. Achague hii iko na dhao.
Kate mamba. Mamba Kate.
Ngoja. Hii Gilbey's iko na dhao.
Na ngoja. Yeah.
Hii Gilbey's iko na dhao.
Hii ni nini baba?
Okay.
Guy, wewe vitu zangu.
Ama achague karatasi. Ngoja nipande na hii ndio itakuwa rahisi. Ndio ni flip. Uchague. Comment section na mumchague, mumsaidie.
Nikuweke kwa big screen. Can I put you in a big screen?
Wacha nikuulize, kwani wewe na Kate nyi wote ni walevi?
Thank you so much for the gift.
Ngoja.
Thank you.
Dennis.
Ngoja.
Mama Kuku, watu wako kwa vacation, wewe uko na mzungu wako amepasuka mguu mkilima mahindi. Hebu nyamaza. Kangalilima iwanti.
Kwani Jiji Dola ni account gani?
Eh. Akaunti yangu ile ingine ilienda, niliongea mambo ya kizungu kizungu, itarudi on soon.
Ah, Peter ameenda wapi na?
Peter ameenda wapi? Hebu mrudishe.
No, amesema anarudi na akaunti nyingine, ndio hii.
Okay.
So I'm gonna put Peter Kioi in a big screen.
Aya, niweke big screen. Nataka tusaidiane
Okay.
Peter, kwani hujanifollow kwa hii account?
na kufollow sasa hivi. Nataka tusaidiane. Nimesema achague hii, achague hii.
Okay.
Hii ni yetu, hii ni yetu msiani. Achague hii ama achague hii karatasi.
Ehe. Keti chagua.
Kate, chukua karatasi.
Chukua karatasi Kate.
Comment section nisaidie.
Make a wise decision.
Kate, chukua karatasi.
Chukua karatasi
Chukua
Make a wise
Chukua
karatasi.
decision.
karatasi, Kate.
hapo sasa.
Ah, ameenda.
Ai, amechukua alafu
Account
Ai, arudi.
akatoka.
No, I think maybe wameona ama wameona
Guy, maybe ni gari.
Wameona pombe,
bia.
Wameona pombe.
Ah, wameona pombe.
Okay. Amerudi.
Peter, ondoa pombe, wanakuangusha juu ya pombe I think.
wanasemanga substance kama wachasema siji.
Paka mwenyewe na umbwa vacation.
Okay.
Aya, tuone Kate.
Ame ndio huyu.
Kate, chukua karatasi.
Hi Kate.
Wacha,
Amechukua karatasi.
Karatasi.
unachukua moja. Unachukua moja kati ya hizo mbili. Si zote, ni moja.
Chukua karatasi hata kama iko empty, iko na mapenzi.
Rudisha hiyo karatasi hapa ama pesa.
Rudisha 1,000.
Chagua moja. Ai, ama uchukue pesa.
Kate ameamua kurudisha pesa apombe. So mimi nachukua pesa yangu na yako kwa mfuko.
Okay.
Unachukua pombe yako.
Ehe.
Haya, nachukua pombe yangu.
Ehe.
Haya.
Ai.
Sasa
Kate, hebu
Kati hiyo
endelea kwa
ngoja.
pesa, ndani ya hiyo
karatasi.
Kate, hebu ngoja.
pesa iko na ring, wewe hujaona?
Haya, ngoja kwanza wamwelekeze.
Katikati ya pesa, rarua pesa, utapata ring katikati.
Kate, ni nini iko ndani? Kate, nini iko ndani?
Ngoja kwanza, ngojeni kwanza wamwelekeze. Peter next afungue au?
Kai, ni pesa mingi.
Mwambie achukue pesa na pombe.
Oh.
Hey.
Ah.
Congratulations Kate, you choose well.
Oh.
Saa zingine tunachakuanga zenye hatuoni na tunachakua sawa.
Where's the hata hii 1,000 na muongezee.
Si Gigi Dola na boyfriend yake huko anapigwa mangumi akiangushwa kwa live na Kongs.
Hey, Dennis, thank you.
Siku hizi Peter amekuwa responsible, si kama Peter wa 2022 21.
Thank you so much, Dennis. God bless you, Dennis. Hai, hakuna mtu hapo
Peter, congratulations, you
Yeah.
ako kama Peter
are changing so
Oh, thank you so
Kinene.
fast, eh?
much. Thank you so much for the gift.
Mami. Aya, Peter nirudishe hiyo dhao kwa sababu sasa iende.
Wow.
Amempatia yote.
Peter ameanza kujaribu sana. Well, he's really changing.
I may change, not is really changing.
Ah, ah, ni mwanaume akipenda.
Yeah, anajaribu.
Wacha nikuambie.
Nini weekend ndiye kiboko yake.
Let me tell you, a man can love where he wants. Anaheshimu kwenye anapenda. Hey. Wanaume, he respects where he loves. Au wengine
Yeah.
Kwanza
hajawahi penda.
But I love her.
kitu kwanza nyuma hii kitu na nyuma hii kwanza hey.
Akipita unanitamanisha oye.
Acha kutamani bwana ya wenyewe, anakutamanisha nini?
Aki unapenda bibi yako. Kitambo sikuwa nakupenda, lakini na hii mapenzi kaka yangu unaniua jamani.
Eh, mimi ni hater wake, sasa unataka nini? Eh, Peter Kioi, kwani utani unblock lini? Ama milele?
Tena na kwani nimekufollow?
Ah, kuni unblock. Wewe tunafoliananga, tunablokiana, tunaendanga hivyo. Wewe Peter Kioi, unakumbuka nikianza maneno ya recording vile ulikuwa unanishtua inbox ati kwa nini na record? Sasa hata tusipokurecord unalia.
Nani asikuende kwa mimi?
Eh, Peter Kioi alikuwa ananiambia, "Why are you recording me?
Mama kuku anakuanga chizi, hivyo ndio anaongea.
Remove those videos. Remove."
Listen, Mama Kuku listen.
Eh?
Mama Kuku listen. Hata nikiwa out of TikTok, hao watu watanitafuta nikuje TikTok. Si nimetulia siku hizi na siku hizi mtaona
Lakini unakumbuka vile mlikuwa mnanileta siku za kwanza mkiangusha maakaunti zangu ya recording. Unakumbuka?
lakini no, because your captions were negative. But nowadays I don't care about whether negative or positive. I'll just care about what you say.
But I was telling you about the future. Nilikuwa najua future inaenda kukua hivyo. Sasa unaona iko tu vile nilikuwa ninafanya.
Jamani mama kuku.
It's okay.
Mi Peter Kioi amerekodi maakaunti zangu achana.
We, ukichukulia mama kuku serious, mama kuku ni shetani.
Ameniangushia akaunti natakana kwanza hata anipatie akaunti moja free.
Yes.
Mama kuku ni kama Mungu.
Patie Elisha.
Unataka kula nini hata uelewi?
Shika.
Unasema nini Kiki?
Yeah, najua.
Nasema wewe na Mwiti hakuna tofauti, nyinyi ni kuwasha na kuzimisha.
Ah, hapana, si mimi nasemanga tu ukweli. Hata Peter Kioi anasema sisemi uongo. Si alikuwa ananitumia ma message inbox ananishtua na kumbe anashtua mawe. Unajua sasa akipata wiki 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 wanatetemeka na kumbe ana deal na jiwe.
Sasa mawe na ulikuwa na account ilikuwa inaenda. Ulikuwa unasema si account zako zimeenda kadhaa.
Akaunti zako mama kuku ngapi zimeenda?
Si hata sasa unaomba account nikupe.
Siwe nyinyi ndio mlikuwa mnaangusha, mlifikirianga hiyo record. Unajua sasa mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kuanza kurekodi kwa TikTok. Na ilikuwa inauma watu hii maneno ya recording, na sasa kila mtu ako comfortable nayo.
Kuna food ingine?
Hiyo mama kuku.
Yeye ndiye ilifanya nika make a lot of enemies recording them.
Oh, hapa. Chini chini.
Hebu turudi hapo kwa mbilikimo, mbona umetoka kwa mbilikimo?
Sasa turudi hapa tuone mapenzi vile inachemka. Mimi nataka kuona watu wakipendana hivyo.
Mimi nimesema nilikuwa nawaambia kitu. Wacha hata ndio nikaribishe hapa nini.
Ni kitu ni
Aya, nimesema ambieni hao watu wako wote wako na viewers, hao watu wote wako na gifters, hao watu wote ambao wanadharau comment section. Fanyeni hivi, fungueni live na mufunge guest number one, ndio mtu asipande, usiombe kitu.
Yeah.
Number two, funga gift because TikTok iko na option ya kufungiwa gift. Funga gift. Iko pe? Number three, hiyo comment section unawadharau because huwataki, funga hiyo comment section. Funga hiyo comment section.
sababu nataka kuenda.
Tutaona tunaenda sana.
Hiyo nayo ni ukweli.
Tutaona mwenye ata survive hii TikTok. They are all beggars, I'm telling you. Ni tofauti inakuanga tu ni tofauti inakuanga begging yetu na wengine ni different.
Very true.
Sawa? Ndio maanake hatulali.
Mhm. Mhm.
Msipo tutumia gift hatutalipa rent.
Yeah.
Msipo tutumia gift hatutakuja vacation kama hizi. Msipo tutumia hizo pesa hatutawahi fuel gari. Na mkumbuke 90% of TikTokers, hata mwenye ako na KDS sahi, KDT, K what, wanakuanga 90% ni gari za loan. So tunalipa loan mwisho wa mwezi. iPhone unajua ni loan of course. Aya, unafaa kujua maisha yangu yajawe ni loan.
iPhone.
Either afanye vitu mbili.
iPhone anapeana loan.
Eh.
Si ni loan, kwani ni uongo? Si wanaweza kuja wakuombe namba, ukienda kuandika inasema lipa kifurushi chako.
Eh. Si uende kwa phone place upatio iPhone ulipe.
Kwani sitaona?
What?
Mhm.
Our expensive life, because mine is not expensive.
Mm.
Sasa nakula maharagwe unasema expensive.
No, that's good.
Some of the TikTokers who live lavish lifestyle here, if wakipoteza TikTok account wanalia kwikwikwi. Uwi, uwi, account imeenda, munisaidie jamani. Kwa nini unalianga ikienda? Kwa nini? Kwa sababu unalia juu unajua mboka imekatwa.
Because mboga inaisha.
Trust me.
Kila mtu akomboka.
Unalia juu ya mimami hata kuja ni muombe 500.
Sasa
Kiptanui hata kuja ni muombe. Jiji Dola hata niona tena. Na ndio manake ikienda hata mwingine anakodesha akaunti ya mtu.
Nakopa simu.
Mimi nimekodeshana, nimesema mimi nimekodishana akaunti zingine. Ukiona mtu amekuja na akaunti mpya TikTok na akona ka level 15, 16 na ni 10,000 followers, ujue mimi nauzanga hizo account. Sasa na wengine nawakodishia wiki moja.
By the way, Peter, niko na account nauza ya 80,000 followers but huwezi ingia nao live.
Nikiona hataki kama wengine live upeleke kwa shamba ulime nayo.
kwa nini sasa ndio?
Sasa hiyo ni ya watu wenye wanafollow chai kama watu wenye wanakona hivi kuangalia hivi kwa kamera.
Sasa mtu anachukua 80,000 followers wenye hajui kule walitoka.
Eh.
Sasa ndio maana yake nakujanga hii TikTok.
Sasa kwa nini sasa uzaki niuze account sasa bado uniambianisha bado uniambia enda ukauze basi.
Uza kanunu kama mwenzako. Waithera.
Yashiki.
Yangu imezeeka bana, imetoka watoto tano Peter. Hey,
So ukiona hawa TikTokers wanakutishia ati wanaita comment section ng'ombe, wao ndio wanakuaga mo. Ni nani anabwekanga sana kwa live scene yao?
ni ng'ombe moja zimekuwa zimetoka.
Wanasema send gift time is 2, we are winning. Who are we?
Nika.
Sema I am winning. Who are we? Oh guys, we are a team, we are a team this team, we are team, we are.
Wewe niacheni.
No guys, I am losing. Yes. Na ndio maana unakaa nyumba expensive, mnakuja kupata depression.
Kwenye homework.
Niliwaambia mkuje tukae wote Kayole. Mwache kupiga kelele na mwache kutusi ma comment section. Comment section, that's why I stand with you, cause I know most of the time people are supportive. Na kuna mtu namdharau kwa hii comment.
Na ndio kwa maana Peter anakupendaga.
I support comment section 100%.
Hmm? Juu ukienda mahali ujue Peter anakuanga most of the time anakuanga macho yake iko kwa comment section. Hata kuna sometime tunaweza agree hapa tusifanye kitu. Peter anasemanga unaona comment section wamesema hivi, lakini watu wengine wanampinga kwa sababu wanataka kukuwa selfish.
They need you. Msipotapa account zetu zinaenda. Msipotupatia pesa mjue tutakufa njaa. Kwa hivyo comment section nisipofungua live mjue hiyo siku nimelala njaa.
Beggars.
Kwa hivyo mna haikwani ni uongo.
Shiki, nyamaza.
Abega calling you ng'ombe alafu natishika. Nashangaga sana ati nasikia mmeni block. Unaenda unatafuta huyo mtu. Unaenda unatafuta huyo mtu kwa blogger. Unampatia moja ya moto. Moja ya moto. Alafu unarudi una chill.
Jana Peter
Nini? Hiyo kitu hataki kujibu unamuita.
jana tuliitwa mang'ombe, makasia, hizo makomencheto nugu. Mimi sitegemei TikTok.
I
Kwanza kuna siku
Anategemea watu wa
am so disappointed.
nirekodi hiyo mlikimo mkongo akitusi comment section, sijui watu wanamgift aliwatusi vibaya.
TikTok hapa.
Nataka hii maneno itulie sasa, ndio niliposti vizuri.
Nifungue.
Alitusi watu wake, wafuasi wake, akasema amnilishi, amnisaidii, maumbwa nyinyi, takataka nyinyi, chokora.
Nowadays, let me tell you.
Akiachwa si amekuja tu kutulilia.
Mnamjua hivyo na mnakaa hapo baada mfinye kwa report.
Aliwatusi, niko na hiyo na anaambia baadaye anasema watu wangu, si nikianza kulia hii maneno mtalia na mimi.
Akiwa mnamlisha.
Tutalia hey.
Ah. So anajua kenye anafanya.
Kapteni Samiri akiniacha si mtaanza kunihurumia mkilia na mimi. Alafu wajinga wanasema ndio tutalia na wewe.
Anajua kenye anafanya.
Comment section pia nyinyi mgrab. Kwa nini mliandika huko mkasema mtalia na yeye na amewatusi?
Na wanasema pole. Mnatukanwa na mnasema pole.
Kuna kitu nataka muobserve.
Eh, jana tulisema pole kwa comment section.
Kuna kitu nataka muobserve na hakuna mtu ajipendekeza kwake, lakini nataka muobserve hizi vitu nawaambia. Utapata huyo mtu mwenye unafikiria ako na following kubwa anaweza kuja kwako ukiwa unauza nguo, ukiwa unauza nywele, ukiwa una product zako, ukifikiria atapanda kwako because rafiki yako anakuja na sudo ama anakuja na account yenye anajua viewers wakuji, na akikuja na yake main anafunga ranking. Hapa chini kuna kitu inaitwa viewers ranking. Nikiifunga saa hii utaniona live, hata kama niko hapo kwa hii live. Sawa.
Ala.
Na mimi nilikuwa nimeambia watu kama unapenda mtu ukifika kwa live yake kama wako wawili, join mkue wanne.
That is true. Hiyo kitu iko hata ukikuja hapa live inakuuliza view uonekane ama usionekane.
Wawezi pita. Hata naambia watu wangu wa comment mnanitusi na mimi naenda kwa live zenu nasimama hapo.
Sawa. Alafu unapata nyinyi mnapata nyinyi wenye uko na product zako. Kuna watu wako na talent na products hapa online, hawana account za kuuza. Ambie huyo mtu akupandisha kidogo tu, mtulie. Hey! Utalia. Unauliza unataka nini? Mimi nafanyanga hivyo for fun. Napandisha watu wangu ni wa question maswali, at least we brainstorm, nisikie mmekasirikia kidogo, turudi normal, tuendelee na maisha. Watu kwa hii TikTok mtakuja kupeleka watu Mathare because of depression. Semeni tu my man, my man.
Na hizo depression si wanazitafuta peke yao Peter.
Sasa wewe Peter unaona kama itaenda aje, cause itaend with tears ama tungoje tu.
Premium.
Ngoja tulia wewe. Mimi kwanza ile kitu nimesema TikToker yeyote asiniite event yake. Kama unajua unafunguaga live na unaita unatukana comment section sikuji, sawa? Na usiningoje ile siku ya kuniweka kwa birthday yako unaniweka kwa magrupu za WhatsApp ndio ni cha sikuji hata hiyo birthday, na nikikuja na haribu ndio tusumbuane.
Kuna maji nini basi
And if you are not supporting me, I will not support you. That is the end of mambo mingi. Tuache kusumbuana.
ya nyumba.
Go where you are being supported. Period.
Niweza kuwa hata kesho ndio.
Nimeshangaa mtu anapiga simu ati nimepigiwa simu naambiwa fulani tumempigia simu atusaidie kuchangisha, anasema pigieni Kioi, fulani anasema Kioi. Hey, mtalia.
Atiambie
Wacha nikwambie kitu moja Kioi.
Na Team Purple, Team Purple, Team Purple la watu wakianza michango mniitage.
Unajua kwa nini unaitwa?
Nawaambia tu M-Pesa ingojee kidogo. Hatuendi, tunakaa 2000 tukikuchekelea. Hatuendi, niambie jamii.
Unajua kwa nini? One thing, we unajua kudetect mikora. Shikizi, nilikwambia hiyo story. Mikora wamejaa kwa hii TikTok wengi. So ukiitwa unaenda tu maybe unasaidia, alafu unaangalia kama ni ukweli ama si ukweli, and then wanaendelea kuchanga. Watu wanaibiwa kwa hii TikTok.
Yamu yamu unatumanga mwizi kushika mwizi, jie pia ni mikora. Lakini sasa Peter amebadilika jaketi. Mikora tuma mwizi ashike mwizi, hiyo mzemo iko, lakini
TikTok depression. TikTok depression.
amebadilika kiasi sana sana.
Eh?
Nataka uongee na evidence na ukuwa umenyamaza hivyo hivyo. Nataka uniambie shilingi yako moja ushainipea. One bob.
Wacha nikwambie Peter, Peter wewe ni mkora sana, hata wewe mwenyewe unajijua hiyo.
Usinipe historia, usinipe
Sasa tusibishane.
Aje tuambie, aje.
historia juu nasema uangushwe hapa.
Wacha niseme si ati Peter, si ati ukora inakuwa tu kwa pesa, hata we kwa maneno tu unakuanga mkora.
Sawa? Nataka yako yako. Na kwanza mkoa umenidate.
Wewe umekuwa mkora, yani ukumbuki hiyo story, lakini saa hizi uliachana nayo, hatutaki tukukumbushe.
Jiheshimu we mama mzee. Jiheshimu mama mzee wewe.
Ukumbuki hiyo story.
Pumbavu.
Mi nilienda nikakaa kwa mochari nikahurumia, nikalia, nikasema huyu mtoto amekufa aje.
Jiheshimu. Jiheshimu. Wewe peleka mkundu wazi huko. Wewe Jiji Dola, watu kama hawa ndio siwezi ongea na wao this time round.
So hiyo ni mikora.
Shukisha chini. Toka enda mbwa koko. Next time you will know how to behave, mafia kuku. Toka enda.
Mama Kofi, you don't have to talk about somebody's past.
No, nimesema tu ya kwamba tuma mikora ashike mikora, sijasema vibaya.
Drop her. Jiji Dola, I told you drop her. Nimekwambia drop.
Alafu kuna kitu inaitwa
Peter, wacha kujifanya special.
Sio kesho, drop saa hii, sio kesho, utaenda saa hii.
Mama Kuku, stop that.
You are talking to MVP.
MPV. Wacha nikwambie, wakikwambia ukweli kubalingi ukweli pia.
Shuka chini. Jiji Dola, weka huyu chini.
Moderator, hebu moderator amshukishe, moderator amshukishe.
Ah, nyinyi msinishukishe kumbafuni.
Shuka chini.
Mimi siwezi drop Mama Kuku, is my friend.
Toka hapa mbweha wewe.
Shuka, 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 shuka.
Wacha ni mute.
Toka.
She's my friend.
Una mute, una nini?
Mama Kuku mute.
Haya.
Yeah.
Niweke moderator. Hakuna, ni kudrop.
Lakini Mama Kuku pia behave kidogo. Please.
Peter, bro, msamee tu. She's my friend.
Usiniletee basi ujinga mama mzee kuma imeota mushroom.
Please Aki. Ah, wewe.
Nikuone tena. Upafu. Umenyamaza lakini asijaribu.
Pitana, unasikia Keti yako hapo kando hataki uongee hizo mambo.
Kate Peter amenitusi. Kate Peter ametusi manini anti yako.
Usimharibii siku please.
Kate Peter amenitusi, mchape ngumi moja ya mkongo.
Wewe nyamaza na accent yako.
Eh.
Mama Kuku, lakini pia jaribu kubehave na kurespect mtu. Unajua ako vacation, usimharibii siku please.
Huyo anakaribia nani?
Hata nyinyi mjue vile nitaenda vacation.
Kama ni
Kwani hamuoni naweza enda vacation ni watu wa comment section?
Wewe lima kwanza. Ingia shamba ulime.
enda kwa Rich Kamunge akupeleke.
Michikamunge ni nani surely?
Ni rafiki ya Shiki.
Let me search her.
At what?
Ni rafiki ya Shiki.
Riftamunge anapeleka watu abroad.
At what happened to Boscan? Boscan ako na matanga. That's why ako out of TikTok. Ndo simfuatilii.
Amjasikia story Poshan mkoroke imemchoma, ameenda for treatment first.
Mama Kuku, Mama Kuku, Mama Kuku, Mama Kuku, stop talking about Boscan, please.
Alikongeka mtu alimuuzia mkoroko mbaya.
Kwa hivyo Mama Kuku, zile vitu zote unaongea ni propaganda.
Wewe mwambie mdrop mama hana heshima. Huyu hana heshima.
You know Mama Kuku, both wakikuwa wako na shida ndio watu kama kina Mama Kuku wanawachomanga mpaka wanakupush mpaka ukufe. Mbona ule msichana amekufa South Africa juu ya kubuliwa, alikuwa anakaa kama kapunye. Si amekufa.
Yeah, amekufa.
Watu kama hawa kina Mama Kuku wanakuua polepole. Ndio unaona mimi namuitanga Mama Kuku shetani. Si umesikia nikisema wacha nipandishe shetani?
Ni kweli.
Juu Mama Kuku ananigeukanga. Kwanza akimaliza kutoka hapa atafika huko, ehe, huyo Gigi ananicharazanga, alafu ako na picha zangu za kitambo yenye nakaa kama shetani, ndiye anaipost. Kangalulu marukuntila.
Sema ni mo. Wewe mama kuku jiheshimu. Nimekuambia ukweli.
Alafu kuna vitu zingine tunapitia za kitambo, hizo unaachana nazo.
Yeah, hakuna haja ya kushinda unazirudia. Zilisha happen, zilisha happen.
Yeah.
Hakuna haja.
Favor hawezi kwanza Favor hawezi toka kwa nini? Hawezi toka kwa block list yangu.
Wacha
Sisi we don't deal with nini watu waongo.
Guys, thank you so much for following me. Ana post na
Fanya hivi, ile saa mtamshukisha, mtanipandisha. Wacha ni tap kama wengine.
Peter,
yeah.
nitakaa hapo.
Peter Aki.
No, you don't need to do that.
Unajua
Mama Kuku is my friend. Peter is my friend. Oh my goodness.
But lakini pia Gigi, my role model mom, kuna vitu zingine zenye unafaa kustop juu ya kuprotect pia life yako na kuprotect wale marafiki wenyewe wako mbele yako.
Nakumbuka si.
Hata sisi wote tunampenda Mama Kuku. Mama Kuku akijua kama hii kitu sio poa kwa kumwambia Peter, haina haja ya kuja isemee kwa life yako, aende afungue life yeye kama yeye aisemee huko.
Mara ananiambia nitoe Revi moderator wangu. Revi haizi toka moderator.
Maana tumeachana na hiyo maneno. Hii maneno iliacha nini?
Atanikujia huku sasa wewe.
Alikuwa ana mention watu wengine wakora, na mi nikasema tu msemo yenye ilisema ya Kiswahili ya kwamba tuma mwizi ashike mwizi.
Kama watu wangu mwenye kwa blacklist. Jana nikujia huku.
Mi nilikuwa nasema tu msemo,
But unajua kama hangependa
Okay, mama nani, can we?
lakini hiyo maneno si tumeachana nayo. Wacha tuendelee kwa topic ya Mbilikimo Mkora.
Okay, right now we don't have to talk about that. Peter Kioi ako chini, so he's not going to be.
Ameenda, wacha tuendelee na topic yetu ya Mbilikimo Mkora.
Tusimdiscuss Peter hayuko hapa juu.
Ya, si ndio naambia nini mama, tuachane na hiyo
So we change topic. Yeah, cause tukiendelea mkiongeongea tena itakuwa mambo ingine. And it's not good kama tuna discuss. Peter ashashuka, hatuna right ya kumdiscuss. Pia mimi siwezi kubali nifungue live yangu alafu Mama Kuku aanze kudiscuss Boscan kwa sababu Boscan haja discuss, which is not good, Mama Kuku. Because Boscan atasema mimi nafungua.
kazi, ni make two comment na nikaachana nayo.
So ebu discuss HannahBenta.
Wacha tuko kwa anapenda kuanzia hiyo siku tangu apikwe ngumi.
Na
Juzi alikuja akafungua life yake usiku.
hapo mama huyu.
Anapenda ako na uoka sana. Ni kama Captain Samiri amemwambia ukifanya anything wewe ninakuacha, alafu utaaibika kabisa, nitakuanika mpaka picha zako za uji. Anapenda amekuimbia kwa oli yangu ambapo nimepost video ya nini ya Captain Samiri anatusi hiyo mwanamke mwingine, amekimbia hapa amelike hiyo video na amesema right, nataka kumpost. Ako na tabia mbaya sana, sijui ameenda na Captain Samiri ameambia Nancy ninaenda kunini kudinya babako, alafu anapenda anakuja kwa oli yangu anakuja kulike. What does that mean?
Na like hiyo video.
Yeah.
Hiyo ni vibaya.
Na yeye mwenyewe ametusiwa mamake, ana akili, alafu anatishiwa maisha yake.
Na jana umesikia kuna
So anapenda come out and speak. Juu Captain Samiri akiongea hautakuwa na mahali pa kuficha hiyo kichwa yako fupi.
tena kuna kichwa
Kudanganyi.
huku kuna kuwaga na kichwa fupi. Mimi niliwaambia mkitaka nyoka.
Mpaka Captain Samiri anatamani mpaka ma horses. Amepanda kwa horses akasema unaona hizi horses kuna zingine zimekuja zimesipanda kama tuka hapa mpaka nikasikia nyeke.
Umesikia Mwiti anaenda huko na Mwiti alisema akiomba matako ataumwa Captain Samir.
Yeah. Mwiti leo amekuwa na kesi ingine ati ya Rispi. Ya Rispi na nini na King Lane wamekozana mpaka Rispi anasema King Lane alikuwa anataka kumpaka.
Wewe mama kuku, kwani wewe hakuna kitu hujui? Hata kama na madam know everything.
Ya, ati anataka kumpaka na ati Rispi aliambia King Lane at Prince Mwiti anataka kumkula mkundu.
Mama kuku ni
So kesi ilikuwa imechemuka huko, nimeipost.
Ah, mama kuku unajua mingi kutuliko.
Mkitaka hiyo kesi iko kwa wall yangu muende muisikize, nimepost already.
Hiyo life ilikuwa jana haikuisha
TikTok ilikuwa
Imekuwa leo
vizuri, ikakuwa leo asubuhi
leo, hata leo imekuwa.
saa hii.
wakaendelea.
Nimetoka hapa ndio nikaruka hapa. Nimepitia hapo kwa dunia, naye anajiprepare kurudi Amerika. Amekaa hapa ametinywa mpaka hata kuangalia aoni.
Nani?
Nani?
Dunia.
Dunia.
Huyu wa Amerika mwenye alienda kuoa mwanaume.
Dunia ni nani?
Dunia naye ni nani jameni?
Simjui.
Ojuangi dunia. Hata ni Steve Nice amekuwa kwa hiyo life ya dunia pia, yeye akamwambia si umechoka sana, hata angalia akasema ametinywa ya miaka 4.
Dunia ni nani?
Jua vile anaenda Amerika ajua atarudi Kenya lini kudinywa.
Sasa ni kama Mwiti. Lakini wewe TikTok depression. Dunia ni mgani sasa? Hapo hivi kulikuwa na Leni.
Dunia mwenye aliendaka kuoa huyo msanii ama anakuanga nani? Huyo Mnandi Mkele njini sijui ama ni Mtuken.
Huyo msichana si anaitwa
Amujui? Si ameenda kuoa mwanaume.
Oh, yeah.
Ameenda hata wako huko na watoto wake, wameenda kuona baba yao wa kambo. Mpaka anaenda kutuonyesha project yenye iko Kenya, anasema unaona niko kwa paa ya nje, ona vile nini?
Hey, mama kuku ni kama wewe ni mchawi.
Vile iko mzuri hapa, tumetoka kwa hiyo room hiyo ndio tumelalia.
Benta, benta.
Na Prince Mwiti amesema anaenda kufungua life ya kuchamba nini? Risk P anaenda kufungua. Anasema yeye
Prince Mwiti amesema anaenda huko waende wa solve hizo mambo.
nini aenda aone evidence CCTV nani akitaka kupaka nani? Risk nini King Leni akitaka kupaka Prince nini? Risk P. Alafu huyu mtu naye mnaashumu mwenye anaitwanga Prince Charlie. Prince Charlie ako na shida, aka kama mwanamke bado kanaendelea kulialia kama nini? Kama chura za asubuhi asubuhi.
Sasa wewe ni story gani sasa unatupatia? Tuko kwa story 50 kwa story moja.
Sinawapatia breaking news. Huyo tena jana amelia sana.
Sasa tuko kwa DC, tuko kwa Duara Tuku, tuko kwa Bana Penta, tuko kwa Boscan.
Huyu nini? Bibi ya nini ya Prince Charlie.
Yani one story kwa watu wote
Ninawaongezea break, yani nawapatia break ndio turudi kwa
Dunia
unako. Wewe
anapenda.
duara si ni ule dem.
unapika githeri.
Hmm?
Alafu hao watu wametibu Kaswende na Kaswende imekataa kuenda, saa hizi imeingia kwa Paris pia hapo na
Umejuaje jamani,
Ah, mama kuku tupeleke
Kaswende.
umejuaje?
polepole. Mama kuku step by step.
Mama kuku umejuaje watibu kwa wewe daktari nini?
Ah, we nawe
Mama kuku anakuanga redio sana, waambie
Mama kuku wewe
kenye mjaona huko ana
daktari?
ametupeleka kwa duara, sijui kwa nani, kwa Kaswende
collect analeta anatuambia.
Ama
sasa tuko.
Na familia ya kunuka mdomo, familia ya kunuka mdomo, familia ya kunuka mdomo.
tulikuwa kwa Duara, sasa tuko kwa Princess, sasa tunaenda kwa Mwiti, tuko kwa Mwiti, tuko kwa Ana Bene, twenda kwa Bene, tuko kwa sasa tuingia kwa Gigi akiwa tu hapa.
Wacha tuende kwa familia ya kunuka mdomo.
Familia ya kunuka mdomo jana ilikuwa hospitali na ikasemekana ya kwamba bibi ya mnuka mdomo alikuwa ameshikwa juu alichukua phone namba ya mnuka mdomo akatusi msichana mwenye alikuwa kwa simu ya mnuka mdomo. Si mnajua familia ya mnuka mdomo?
Nao watu si wako vacation, Mama Kuku?
Familia ya mnuka mdomo.
Eh. Si wako na
Mdomo unamaanisha Cindy wewe.
Ya, lakini
Oh, okay.
He.
alituambia ya kwamba nini alikuwa anafukuza King Master aenda na alale kwa balcony.
Sidi haiwezi
King Master ananukanga mdomo, nafikiria ni mkundi yenye chakunya kwa mwaka mzima. Ati wakati anadinya Cindy mpaka King Master wanamwekea pipe inapitia kwa ukuta
But walienda hospitali.
Eh.
juu ya harufu.
Okay.
Walienda tu hospitali wakapewa dawa wakarudi, Mama Kuku jamani.
Ya, lakini harufu ya kwenda kwa hospitali si unajua ni harufu mbaya.
Niliambia mama Kuku ni shetani.
Alafu tumetoka hapa tukipita tukienda saizi Diana Ross amekuwa yeye pia analyzer.
Ah, ya.
Na bado sisi watu bado tunangojea kuzika nini Mr. Otuoma mwenye aliamusha, bado hatujazika mpaka saa hii.
Ah, yo, yo, yo.
Acha nifunge mic.
Nikatoka huko nikakutana na Black Cinderella naye ana nini ako na kazi mpya, kazi yako unamlipa pesa alafu anatusi mtu mwenye unataka akutusie.
Eh.
Ya hiyo alisema.
Watu wenye mko Kenya mnalipa 20K for 8 session, wenye wako mayu 50K, na anatusi vile unataka atusi. Na anatusi kitu yoyote, hata kama ni kuku, hata kama ni inzi.
Ya hiyo nayo ni ukweli, hiyo nayo alisema.
Nikapita huko nikaenda nikakutana na Paulina. Paulina amesema amjaribu aone.
Yeah.
So maneno kwa TikTok bado inaendelea vile inaenda, watu bado hawajakufa, drama bado tuko nazo. Mkae chonjo, mkae tayari. Kila mara hapa kwa Kiki mkuje turoroe, tuchambue, tulie, tucheke na tunaenda nalo. Thank you. Tuendelee na story ya Mbilikiro Mkora. Mwenye nasikia amepepa kinembe kama nini. Yeye ndiye amepepa kinembe yenye inaitwa nini? Mrima.
Hivyo.
Eh.
Yaani inalingana na mrima.
Mwambie
Twende nalo.
kona tu isonge tu kona moja. Hiyo kona.
Aya, TikTok depression umepita kwa Leni hapo ndio hujatuambia vizuri walikuwa wanakulana na Mwiti ama walikuwa wanafanyana nini?
Ilikuwa hivi, Leni amekotesha nyumba kwa Rispi, si ndio? So kwa Rispi anaendanga huko, Rispi yako na mashini ya kuosha, na hiyo nyumba inalipanga 50K. Rispi analipanga hiyo nyumba 50K. Sasa huyu amekaa hapa, amekuwa kama neighbor wake, anampatia pesa kidogo juu yeye hajiwezi vizuri. So anaendanga huko kuosha manguo. Na sasa sijui kama Rispi ndiye yako na nyeke ama ni Leni ndiye yako na nyeke.
Hebu wako hapa mnipe gift. Yaani homework. Muongezeni gift.
So Leni akikuja kucheza michezo yake King Len, nani anamwambia usipike kelele.
Tuomba tukisonga.
Sasa jana alikuwa anacheza na Prince Mwitu, akakuja anampikia kelele, akasema kwa nini umefanya hivi? Prince Mwitu akashtuka akafikiria machambazi wameingia kwa hiyo nyumba. Kumbe ni Rispi ndiye alikuwa ameingia hapa ati anaenda kumkataza asipike kelele akicheza nini mchezo. So sijui kama ni nyege. So imekuwa saizi Prince Mwiti amefungua live akasema nini Riskei amefungua live, alafu Prince Mwiti akakuja hapa akamuuliza kwa nini ulikuwa unapika kelele? Alafu kwa nini hiyo siku uliambia Leni ya kwamba anakuja kunitomba mkundu?
Sasa tena soft. Nipeni gift.
Sasa ndio hizo stories zikaanza ma CCTV nini nini, alafu ya akasema chusi wacha nini King Len awaambie ni nini yenye alifanya kwa nyumba yangu. Tukamuuliza kwani alifanya nini? Akasema muulize kwa nini alifanya nini, na alikuja mpaka hata kwa bedroom yangu.
Nibeba ile generator mweke jikoni Nairobi.
Prince Mwiti akamuuliza alikudinya?
Hiyo generator mweke hapo jikoni katikati hizo vitu.
Akasema hakunidinya, na alikuwa anafanya nini kwa bedroom yake? Sasa comment section nao wamelia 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 machozi mpaka karibu machozi iishe. Sasa akaokopa life yake itaenda. Wakamwambia Prince Mwiti akamwambia funga comment section. Ajui kufunga comment section. Analia sijui kufunga comment section nisaidie. Prince Mwiti akasema nifanye moderator. Amejaribu moderator apati, at last akapata moderator na akapatia moderator Prince Mwiti yenye hata haina powers. Prince Mwiti akasema hii moderation haina powers, ni add powers ndio nifunge comment section. Juu wanalia wata faint. Comment section ilikuwa karibu kuanza kufaint juu walikuwa wanalia sana. Sasa Prince Mwiti akapewa hiyo powers akafunga comment section. Bila alifunga comment section, sasa huyo akasema niambie kwa nini ulisema ninaenda kudinywa mkundu.
Sasa huyu akaanza kutetemeka, Prince Mwiti akafungua comment section. Comment section ikaanza tena kupika nduru. Wakati comment section imepika nduru, huyu naye akaanza kulia, nita end live, nita end live. Prince Mwiti naye na mathreaten zake akaanza, ukiend live naenda kukufungulia live. Huyo na kidole yake yenye chapakwa nini cutex kama ya anapenda, akaanza kusema usinifungulie live, akionyesha Prince Mwiti kitole. Prince Mwiti naye ni nani? Leni akakuja, alafu msichana akasema usipande hapa juu, usipande hapa juu. Alafu Mwiti naye ni nani? Amepewa pawa zote, akampandisha juu. Sasa huyo naye akaanza kuuliza msichana, unadanganya, unadanganya. Hizo vitu zote zenye unasema unadanganya, leta evidence. Msichana ameanza kuchukuma, akasahau ya kwamba ako kwa live, akaanza kuchukuna matako juu ya uoka. Kumbe mtu akiwa na uoka unaweza chukuna matako mpaka kipochi manyoa. Mi nafikirianga tu unaaibika. Huyo ameanza kuchukuna akishika huku ati ndio tumsamee. Imeenda hivyo mpaka ndugu yake akampigia simu akasema, toka life unajiaibisha, toka life unajiaibisha. Tumeanguka karibu tufunjike miguu, alafu vile nimeanguka na ninakutana na Kikidola hapa.
Mtu ameandika hapa kitole.
Mama Kuku lakini alituma evidence kadhaa kwa Prince Mwiti.
Hiyo evidence yenye alituma kijana yake alisema ameedit, ametoa vitu zingine, yeye ni mbilikimo mchanja kama mbilikimo mchanja wa mlima. Alafu watu walikuwa wanataka kuwatch Netflix.
Ah, kitole.
Kijana alimuuliza kama wanaweza watch Netflix. Sasa wakati alikuwa anaangusha live, hata alitaka kunipaka.
Kama unaweza nini left?
Alitaka kunipaka.
Netflix.
Nikasema hii paka nayo ni nini? Sasa kama unakaa na mwanaume akikutaka, kwani hiyo ni kukupaka? Si unamwambia tu mimi kuma yangu sikupi. Kwani iko nini? So nini maneno imechemka huko yenye naitwa ati Riz P na King Len.
Hi Benta. Benta,
Hiyo story yote iko kwa wall yangu nimepost. Na sasa tunaendelea na drama, watu wenye wanaendelea kutusiwa na Katwiri, Helen Skach na wengine kutusiwa.
Yeah.
So matusi pia inaenda kuendelea huko, na anafaa hiyo kofio yake ya red inamaanisha ya kwamba niko in war. Na hizo kofio sao anauza, kama unataka anakutumia mpaka kwa mlango pia uende upikane ukitaka ukufe.
Benta.
Alafu nikapita huku kwa nini? Kwa the Ton King. Ton King yako na matanga amechangiwa mpaka sijui amesikana.
Huyu ni Hannah Benta, huyu anaitwa kwa Hannah Benta.
Lakini Ton King alikuwa anatetea sana Cindy jana, ambapo alikuwa kwa life ya Mali Safi.
Benta, Benta, Benta. Benta, huyu anaitwa kwa Benta.
Mali Safi naye kuna mwanamke mwenye alisema anataka kusaidia Ton the King ampatie kazi ya kutoa watu kwa airport akipeleka kwake.
Oh.
Wakasema hawa mama wa Mayo anataka kuibia nini Cindy nini mchulusi wake. Sasa ikafanya Mali Safi hakupatia Ton the King kazi.
Mama Kuku,
Wakasema Ton the King akae hapa akilishwa na Cindy, jo akitoka huko Cindy atakuwa na wazimu mingi na atasumbua watu.
Mama Kuku, uko na memory card ya how many GBs kwa kichwa yako?
Niambia ati na boli mute.
Multiplication.
Wewe cheli nyongwa kufa.
Why masterminded? Bena, guys, follow ni Bena tafadhali. Damfollow watoto ni wako kwa gate.
Na msimwambie I love you Pena, mumfollow tu mseme sisi ni followers wako. Mtu alienda kwa hiyo life akaanza kutongoza Pena, wacha Pena aseme I love you back. Lakini unajua roho haitokingi kwa bibi yake.
Mbona mimi hukuniambia hivyo?
Usini address mama mchafu.
Nilikuja hapa nikakwambia Pena, si kila mwanamke anakuambia I love you
Si addressing mapoko, unasikia? Si
Acha
unakubali, alafu
addressing malaya.
naye.
ukaniangusha.
Achana naye. Ukimjibu sasa ndio unampea pia hiyo nguvu ya kuendelea kuchat.
Mbafu. Akwenda kwenda kublock.
Block tutamfungua baadaye.
Thanks guys.
Nimemute. Mimi mtajua ni moderator huku.
Kwenda huko.
Bwana Peter amewaambia mwachane na comment section, wakiwatusi mnasema thank you very important to be down there
Guys, mnifollow nifikishe 1000.
By the way.
abusing me.
Achana nao Shiki. Achana nao.
Ah, unajua kuna mtu Anakuona tu hivi, anakuona tu wewe ni kama ufikirie hadi anajua sana.
Comment section.
Eh, wanakuanga hivyo.
Thank you the comment section. You are doing a very nice job even for power tapping and for following me. I appreciate. Now we are following Bensoft. Mwenye ukimwambia ninakupenda anakuonyesha nini kichwa ya nini ya mchulusi.
Haki ziko na
So thank you so important, na muendelee kulike live tufike 60K, alafu Bensoft aongee atuambie ni nini anafikiria kwa kichwa yake ndogo yenye inakaa kama mayai yenye imekataa kuambulika.
ah,
Jamani.
Ukichukulia vitu za mama kuku serious utaumia.
Ni ukweli. Namjua anakujanga live yangu hivyo. Anakuanga hivyo huyo. Hapo comment.
Guys, follow Bena. Guy Bena kwani account
And so
Guys, ni follow nini
imeenda
soulmate wangu, enda huko chini ukasuria, alafu nikishatoka hapa mtabaki na gigi wako kwenda kabisa.
nifikishe. Haki watu wengine wanakuanga wachokozi. Sasa guys, thank you for following me.
ya ebu Bena account yako imeenda kwa nini? Sabrina! Sabrina, msiniambia mjiona Sabrina.
Mimi nili
Sabrina pia mimi nakapendanga, lakini nakuulizanga Sabrina, wewe kwa nini ulikuwa unaenda anaka anadinywa na wewe umekaa kwa point umengojea?
Sijamuona.
ah ah.
Nini ulingojea?
Ati kwa laini.
Si ungetoka hapo mara moja moja mbio mbio uendengo ukiendanga ama ukuje live useme au wanadinywa nifanyeje tukusaidie mawaidha.
Mnangojeana kwa laini.
Siku ingine usifanye kitu kama hiyo.
Koma, koma, koma.
Nimekuacha Sabrina, nimekusamea.
Wachana na Sabrina.
Wacha niendelee kumonitor tabia zako nione wewe ni msichana mzuri ama bado unasumbua.
Sabrina nilimwambia atuachie mchezo, yeye achukue brand. Na Sabrina ukipata kazi ukose kunishia cha macho. Eh? Na puliza hiyo matako yako inakuwa chapati.
Kazi gani?
Ni mchawi.
Sabrina the brand. Sabrina Poto, she's doing well.
Nilimwambia aachane na mambo ya drama, afocus, aone venye kama atapata nini, afocus kwa brand.
Anaweza enda mbali akifocus eh.
Akifocus anaweza enda mbali sana, bado angali mdogo na yuko na hiyo chance.
Afocus, achane na drama. Asifuatilie hao watu wanaenda vacation ama nini.
Yeah.
Apate nini?
Naulize watu kama Kiki wana surviving aje?
Apate brand.
Ulifanya vizuri kuwa rafiki ya Kiki Dola.
Kabisa. Hapo naye alienda the right way.
Guys, follow me.
Unachezanga michezo siku hizi napita hapa mpaka pia wanasema snipe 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 snipe. Lakini wacha niwaambie kuna shosho mwingine amekuja anaitwa Shosho wa Mlima. Mimi nimemnemu hivyo. Shosho anaongea Kiingereza kama nini? Kiswahili na anasoma ma comments bila miwani. Alianza life yake jana. Jana alikuwa na watu 10, nikaenda hapa nikamrushia rukift rukift. Alafu nikamuuliza wewe ni shosho mama, tunakupenda. Aki huyo shosho ako smart. Kwa akili ako smart na yeye ndiye mshosho kushinda hawa shosho wengine.
Anaitwa nani?
Tafadhali muende mfollow huyo shosho. Nilimpost jana, naenda kumpost, ana ni shosho wa Mlima but she's very educated na anaongea vizuri na ni shosho mwenye ako na heshima. Sijaiona shosho kwa TikTok kama huyo.
Anaitwa nani?
Anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa shosho nini alikuwa anaitwa Kukusho.
Eh?
Nitaenda niangalie hiyo jina yake vizuri alafu nikuje niwaambie. Ni mgeni saizi ndiye ameingia. Au huyo shosho mimi sijaiona. Anasoma comments na ako kwa ma 80s na macho yake bila miwani. Shule sijui.
Weka Bena soft ya pesa ndio ana.
Lakini wacha nikwambie.
Mimi nilikuwa zamiri.
Bena hata ni mzuri, alikuwa ameoa, hata alikuwa na bibi mmoja.
Bwana kusamehe.
Ah ah.
Lakini sasa huyo mate kukuja kwa nyumba, si unaona Bena naye akaanza kudinya Mei.
Ai, alidinya maid.
Ah. Hiyo unajua aje?
Wewe ulikuwa hapo. Naanza
Huyo mate
Ni kama
hiyo ni
anakuja na kichwa
ulikuwa hapa.
uongo.
ngumu, ana pia yeye ana kichwa ngumu.
Bena mwenyewe Chicks, Bena alikubali.
Hiyo ni uongo. Na wewe TikTok depression, usitupe depression huku TikTok.
Walikosana. No, no, no. Unajua Shix, TikTok depression anaongea kenye hiyo nani alisema kwa live.
Wewe ulisikia tu kuongo.
Ule dem ndiye alisema.
Wachana na huyo kinyambi.
Na kwa nini Bena hakupishana?
Mnifollow guys. Mnifollow guys.
Na Benasi alikubali.
Follow Bena afikisha 1000. Follow watu wenye muka hapa wote please.
Watu 300.
Chicks, Bena alikubali mwenyewe.
Hiyo story Bena alikubalingi. Alikubalingi. Yeah.
Shika usinini
Guys,
Guys,
usitetengi kitu yenye iko kwa
mnifollow.
go on. Watu wa 300 si wote mpige tu Bena follow follow follow, atawa follow back na huko.
bloggers kama sisi.
Haki, thank you. Hata na wafollow back.
Bena atawafollow lakini mfollow, hii ni TikToker wetu, hii ni celebrity wetu mwenye tulikuwa tunapenda mpaka vile mboro ya
5 hawezi tolea mtu. Mama kuku 1000 basi.
Wewe ndio umeweka level. Umesikia amekuambia nini? Amekuambia wewe ndio umejiwekea level. Ungesema nitumie ka kitu, angekutumia kwa uwezo wake, hata hujui kama ni more ama less. But sasa penye umeweka level,
Haya basi kwa uwezo mama.
Mama kwa uwezo.
Bas.
Guys, follow me, thank you guys. Asanteni.
Mama kuku kwa uwezo wako basi.
Nitakuja kutembelea Shishix ukiwa live huko. Tuongelee huko. Nimekufollow, nimeweka nini, ukienda live nitakuona.
Haya.
Bena, tunakupenda lakini sio ile ingine yenye nakwambia alafu unaanza kutoa longi penye umekaa hapo.
Guys, asante.
Hii ya kawaida tu, yani upendo wa Kristo ama wa Mungu.
Hapana. Asante.
Ya.
Hata mimi nakupenda na upendo wa Kristo.
Ya. Nani mwenye ameona Kitaika?
Githaiga sijui alikuwa
Githaiga hapo huko kwa Masai.
Umeshaingia kwa Githaiga. Guys, follow me guys, nifikishe 1000.
Githaiga alikuwa mgonjwa.
Kitaika juzi alikuwa mgonjwa mpaka alikuwa anatapika damu guys, lakini ni Mungu amesaidia.
Alikuwa na homa.
Alikuwa anatapika damu, kila kitu ilikuwa inaenda vibaya. Nini yake ilikuwa imeteremka na alikuwa amepata depression za TikTok, alikuwa ameacha kumeza dawa, lakini Mungu akamwambia kwamba endelea kumeza dawa.
Guys, mnifollow.
Sasa madaktari wamemshughulikia, anafeel a little bit better, karibu aende.
Ai, mama kuku, hiyo nayo umetoa wapi?
Niko na evidence. Niliposti kama hamukuona, nitawapostia tena upya.
Hey.
Ya karibu Kidaika aende. Ndio maana hata hiyo siku ya mchezo yeye na Mali Safi alikuja tu siku ya mchezo kucheza. Hiyo siku zingine alikuwa mgonjwa mpaka alikuwa anakojoa damu.
Guys, thank you for following me.
Haya.
So kama unameza dawa tafadhali, hizi vitu za TikTok zisikufanye uache kumeza dawa. Meseni dawa. Don't follow TikTok ma depression.
Kwani aliacha kumeza dawa?
Anamewa anasahau dawa. Anataka kuwe na bibi wa kumkumbusha dawa.
Aya anakuanga na bwana, Kidaika ndiye anakuanga bibi, yeye ndiye anadinywa.
We? Huyu TikTok depression tukwange unamwandikia message kila usiku unamkumbusha ameze dawa.
Inatakana ameza, alikuwa tu anameza dawa vizuri. Hizi ma depression za TikTok ndio zilikuwa zimemletea yako shida kidogo, lakini amesema saizi haezi acha dawa tena. Unajua sasa city for count ikirudi chini hiyo si poa.
Guys, ni follow hini guys, follow me. Anybody who is here, follow me niweze kuingia live. Thank you Kikidola kunipandisha hapa nyinyi wote. Ni follow hini wali report account. This is how we do it.
Aliambia anapenda ati apendwe kabisa, ati wanaume wengine ati ni maskini hawezi wakakusaidia.
Mfikisheni hata atoke na 200 aende akatafute 800 ingine na huko.
Na huyo anapenda pia, yeye anapenda wanaume wa watu, anapenda nikupate karibu
Ile ya 300 yenye ilifanyiwa live iko bado tena.
Eh?
hata kwa harufu ya mwili wangu nitakutandika mangumi.
Hiyo account iko ni live, siwezi ingia.
Anapenda, alisema anapenda mabwana za watu. Nyinyi mkienda mapati wenye mko na mabwana msiende kwa anapenda. Anapenda mabwana za watu peke yake. Alisema hivyo. Na ndio maana hawezi kaa na mwanaume mwenye ana mwanamke mwingine. Sasa Captain Samiri juu hajaoa mpaka lazima amletee wanawake wengine wamfanye akiona ndio asimamishe.
Hata nimeona wakakosana na walikosana na Kari ya hiyo.
Mimi nishaiona mwanamke mwingine asimamishi mpaka anaangalia hizi mavideo ndio asimamishe. Huyo ni anapenda. Sasa yeye video mpaka alete kasichana.
Kwani wanawake wanasimamisha?
Yeah?
Wanawake mlianza kusimamisha lini?
Sinasema kusimamisha hiyo nyeke yake. Unajua yake inasimama juu yeye mwenyewe ni mfupi, isiposimama hataonekana.
Hey, thank you Tina. Guys, nifikisheni 200. 200.
Akimfikisheni tu
Mfikishe 200 kweli.
akatafuta 800 huko mbele.
Atapata tu, acha afanye fanye. Watu wanakuja wanamfollow wanaenda. Bena Soft anaomba followers, Kikidola anaomba likes na shares. Na mimi naomba comment section muandike hapo vile mnajisikia, kama ni matusi mtutusi saizi, kama tuka hapa juu tumekalia viti. Nyi mmesimama hapo tutusi hapo chini.
Because mama kuku hata ananijua. Mama kuku ni ako na information ya everyone. Hey, kila mtu.
Mimi ni blogger. Si nimekuambia mimi kama si account zangu kuendanga, mimi ndiye nilikuwa na history yote ya TikTok eh.
Hey, we ni
Ndio maana walikuwa wanaangusha wako wanataka hizo vitu. Saizi singekuwa sina wa hand.
hey. Alafu ukatafuta tu jina TikTok depression.
Nilikuja hapa nikaona vile watu wako na depression, nikasema acha nichiite hichi China. Mtu akiona hii China anajua hapa kwa TikTok kuna kuanga na depression.
Ah, Bena ameanguka kwa nini?
Mpaka sisi tunaona Diana alikuwa anaambia watu wasimeze
Hata mimi nataka kuanguka kidogo.
Brenda ameenda wapi tena?
dawa ya bipolar, watu hawakuwa wanameza dawa.
Pia watoto wangu chakula baba.
Hey. Huku mpaka
Mhm.
Brenda ameanguka.
unaambiwa usimeze dawa, unakaa hapa umezi dawa mpaka ika affect mpaka Kidhaika hakumeza.
Nyingi tuonane baadaye.
Hey. They were telling anybody no medication for bipolar.
Shiki unaenda wapi?
Watu hawamezi dawa, imagine. Unaona?
Iko
Yeah?
kunayo medication ya bipolar.
Nasema si alikuwa ameambia watu hiyo wakati ya Rachel Otuoma watu wasimeze dawa. Watu hawakumeza dawa mpaka Kidhaika pia alikuwa hapo ndani akasahau kumeza na hiyo ingine. Msinichambe, mimi nilikuwa nasema tu maoni yangu. Na hata mkinichamba mnafikiria ninashtuka. Mimi hata sijali.
Hmm.
Kwanza mkinichamba nasikia utamu mpaka namng'aka kuchambwa.
Ala. Sasa TikTok depression.
Eh?
Sasa hii mambo ya Nanyuki, kwa sababu huyo mkora wa USA ako karibu kurudi majuu. Unaona akirudi majuu tuanze kutayarisha nini space ya kudownload ile akaunti ya kuona vitu.
Wacha nikwambie, yeye akirudi majuu hizo vitu tunapatanga. Akirudi majuu au watu unajua nani amechifosi hapa hataki nini. Unajua kitu yenye shida yenye iko hapo.
Mhm.
Let me be honest and let me talk like as a mother now.
Mhm.
The problem that is there now is that Hannahbenta, she has a lot of followers.
Mhm.
She's almost nearing 1M followers.
Mhm.
So account yake mkienda.
Yeah. Yeah.
And this content imemletea a lot of viewers and a lot of friends, ambapo si content mzuri.
Yeah.
Na Captain Samir amefika mahali ameanza kumabuse, ana take that advantage, alafu anataki kurisk akam out akilia ama akisema ukweli, alafu watu waanze kumdharau, alafu a lose the kukuwa famous at the moment.
Mhm.
So sasa amesema wacha tu nivumilie nilambe mkundu wa Captain Samir.
Sue, mute kidogo.
So in reality Hannahbenta is really Sue, can you please mute?
Sorry. Oh.
Mute ama mute nini? Host unaweza mute tu pia. So in reality Hannahbenta, she's suffering juu anaishi in fear of losing the followers, of losing popularity na matusi yenye atapitia hapa. But mimba, ng'ombe iko na mimba, hata mimba ikiwa na siku moja, kuna siku mimba itakuwa siku mbili, tatu, nne, mpaka ikifika miezi ya 9 mpaka lazima itazaa. So chai ya Hannahbenta inakuja, tukae tayari. Already tumesikia akichapa nini, akichapa kuma yake kama mtu mwenye anachapa chapa mahindi na nini na fimbo. Alikuwa anaichapa pu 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 pu. Sasa hatujui kama alikuwa anaendesha skani atakuwa analia tiki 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 tiki, hatujui. But hiyo kiti inakuja na already Sabrina hata vile aka hapo chini already Sabrina pia anangoja na evidence juu ako na kipochi manyoya ya anapenda na anasema iko na sura mbaya. Na unajua watu tunatakanga kuona vitu ya sura mbaya. Sabrina, kama unataka pesa kidogo nitumie hiyo kipochi nitakulipa. Unataka pesa ngapi tufanye biashara? Sisi tunanuanga mpaka hata vipochi.
Uifanyie nini mama kuku?
Hiyo ya sura mbaya tutakulipa. Useme tu ni pesa ngapi unataka uni inbox alafu unipatie hiyo kuma. Na itakuwa vizuri ukinipatie ikiwa na uso.
Uifanyie
Thank you.
Sasa nataka kuuliza kitu Mama Kuku, hiyo kipochi manyoya ya Hannahbenta unataka kuifanyia nini? Kwani pia wewe umekuwa hii mrengo ya mnyongezi?
Si ndio tuweke kwa Telegram, tuweke kwa, unajua tunakuanga na souvenir ama mnasemaje? Kama ukienda mahali kwa mahali wanakupatianga karatasi ya CV ni kuonyesha umevisit hapo. Sasa sisi tunachukuanga hizi makuma zote tunaweka kwa Telegram.
Yeah, souvenir.
From Facebook ukienda hapo makuma zote ziko huko. Sasa atakuwa kwa souvenir ama inaitwa ngachi ya nini? Ya watu kwa internet wenye waliachilia kuma yao ikafika kwa internet tunaweka huko.
Ndio hiyo.
For future reference.
Haya.
So makuma siko huko mingi za nini? Watu wenye wametoka Facebook wengi wao makuma zao ziko huko, hata zingine siko na remote inapumulia ndani ikiongea mpaka kumbe ina control TV. We ameweka remote kuma ndiye, yani hiyo remote iko hapa na ina control TV.
I swear Mungu akusamee.
Jenny, why do that to a fellow woman? See, she has done it for herself. It is not Mama Kuku who is doing it for her. Ye mwenyewe ndiye alijirekod, akachukua simu, akatafuta angle mzuri, akatafuta angle, akakaa hivi, toki poa, akakaa hivi, toki poa, akaweka angle mzuri, akafinya tum, akapiga na akafinya tum, akarusha, akatuma.
Aki mama.
Hey.
I swear we mama, Mungu akusamee kweli. Mtu mwenyewe atapata mambo yako anaweza kufa na hiyo depression.
Aki anapata depression ni ukweli. Sasa Mama Kuku, niko na swali lingine.
Uliza.
Sasa huyu mtu Mkisii anarudi majuu. Jana
Anarudi US. Huyu Captain Samiri anarudi US, twende nalo. Niko na lawyer.
haya sasa turudi kidogo nyuma kidogo. Jana alisema simu yake haitoi pesa, imeblock ati kwa sababu ya kutoa pesa mingi.
Yeah.
What is that? Mi maoni yangu
Nani anapenda alimwambia, si unajua anapenda kalilalanga na Prince Mwiti wakati kalikuwa kanafanya kwa Safaricom. On that alikuwa right I think. Juu ilikuwa namba mpya na anafungua tu na anaweka pesa mingi at once. So naweza fikiria ni mtu ameiba pesa mahali, inatakana aende kwa Safaricom atafungua.
Oh.
Unajua Mbrikimo Mkora kalikuwa kanafanya kwa Safaricom, hiyo ndio wakati kalilalanga na Mwiti.
Oh. Tena akashaikuliwa na Mwiti.
Huyo amelala na watu wengi, amelala na MC amelala na Peter Kioi, amelala na Mwiti, tuhesabu wote.
Kwani ni mali ya umma?
Amelala na RBN, amelala na
Ah,
Ehe.
ah, ah.
Mama Kuku, haufai kuita Kioi. Kioi is married. You're gonna spoil people's marriage.
Ah, so hiyo ilikuwa ya kitambo.
Hapana, it is past. Gigi, it is past.
But hafai kumention watu wenye wako hapo cause kuna watu wengine wapendi vitu kama hizo.
Past, hiyo sio present.
Yeah.
Wacha niseme hizo past, kila mtu anakuanga na past yake.
Mi hata
Kiki, hata wewe tunaongeanga past yako, uko married na tunaongeanga past yako na hakuna siku umelalamika.
nikisikia boyfriend yangu, mimi hata Mama Kuku nikisikia hata boyfriend yangu mwenye nimeoleka na yeye sasa, hata leo nikisikia akinitajia tu ati amelala na mtu fulani, hiyo kitu haiwezi toka, naweza muua.
Ah, hapana. Hiyo ni kitu ya past.
Wewe wachana na venye unasema sija.
Vitu za past kwani zinaumizanga watu aje? Okay, sawa, hatutatacha
Haya, amekuliwa
I want to listen about your
huyo. Huyo nimeachana naye, lakini wacha nilikuwa nataka kusema ya kwamba anapenda amelala na watu wengi sana kwa hii streets.
Amekuliwa mpaka na
ni shetani.
Mwiti amemkula tena vizuri na tena si mara moja.
hey. Haya. Sasa, okay, tuseme sasa pesa ni kweli.
Na Mwiti si pia yeye ako na Kawira, si alikuwa anatinya Kawira, kesho yake akasema ati Kawira alikuwa ananuka. Lakini Kawira anapendanga Mwiti na upendo wote. Na amtetei, kwa nini amtetei Kawira na Mwiti?
We?
Na mliona wakikulana kwa bedroom ya Mwiti. Mpaka
Lakini kusema ukweli nayo Kawira alikuwa anapenda Mwiti ya ukweli, ile ilikuwa ya ukweli kabisa.
yeye anampenda mpaka akionanga Mwiti anafunjika macho.
Yeah.
Kawira na Mwiti wanafanya content ama ni ukweli, you cannot know. Kawira, she's a smart girl. She's not
Alitinya pia Evans, huyo dada ya Cindy, hiyo
Eh,
hawezi kuchukua Kawira.
ndugu ya Cindy, hiyo pia ni ukweli.
Ngoja ni nini, hawezi kuchukua Kawira ukamlinganisha na Hannahbenta. Hannahbenta ako na 10 years to be Kawira. Good 10 years.
hey.
Kawira kako mbele.
And you guys wait to see.
Tena Kawira kako na motherly love.
Nataka muone venye Kawira atakuja kukua. Bado mmeona kidogo. That girl, she's going far.
She's going very far.
Also Hannahbenta ni mzuri, Hannahbenta ako na akili zake, but amejilo kutupruvia kwamba anaweza kuwa na nani, Captain Samir.
Kawira is going very far.
But Hannahbenta, she's having nice dream.
No, well, let me tell you, the problem is not to be with Captain Samir.
Yani,
Inatakana ukiwa na mwanaume akiwa mbaya akuwe better. Kama saizi mimi naweza sema thumbs up for Kate. Kate amefanya Peter Kioi amekuwa man. So na napenda naye amefanya Captain Samir anakuwa tissue paper yenye imekwama kwa makatako kama vile ilikuwa imekwama kwa nini? Kwa mkundi ya Captain Samir wa kinyonga na anapenda akiwa Amerika. Si alikuja akatoa longi akaanza kumnyonga na anapenda na alikuwa amejipanguza mafi na tissue paper ilikuwa imepaki kwa mkundu.
huyu mama anaweza fanya ufungwe na yeye penye ako huko Ujerumani ameficha kodi yake.
Anapenda sasa alituambia
Hebu niache wewe.
mtu unaenda kunyonga na mwanamke na unatusi wanawake na tissue paper imepaki kwa mkundu. Wewe Captain Samiri usitulete. Kwanza jua kujipanguza hiyo matako yako kwanza.
Yaani mulisikia hii ati I'm a captain and I remain to be a captain. Bala seme I'm a $3.
Captain wa matishu paper kwa mkundu, sijui kama alikuwa
Bala
Gigi mama, acha
anaaka ama
seme I'm a
niulize kitu.
nini, na vile mikundu za wanaume wengine zinakuanga na manyoanyoa, alafu iko hapa na tissue paper yenye iko na harufu, ina rangi ya mafi,
$3. I wanted to hear this from.
Acha
alafu
I wanted to hear this
niulize kitu.
naonyesha msichana, lakini anapenda si uko na roho.
from me.
Kwani hiyo picha ya nini ya tissue paper na mafi kwa mkundu na unatombana na yeye hapo, hata ufikiriengi wakati anataka kumwaka ndani mwake, na huyo anasikia afaingi seed.
You know, Mama Kuku, right now what I can tell you, me siwezi kublame Hannahbenta because Hannahbenta, she's not okay. She's not okay. That's what I can say because mtu mwenye ako okay na ako sawa, you cannot do such things.
Na nilikuwa nataka niulize kitu Gig my role model. Captain Samir anakuanga captain wa nini? Hiyo ni jina tu ama?
Ni manager, anafanyanga ni manager assistant huko US, anafanya hii recruitment ya employers, kazi yake ni management.
Oh, nilikuanga nadhani
Si ati captain
Ni kama sasa
ni captain wa
anaendesha
mimi,
ndege.
ndege, ni manager tu, ni he's just doing a common job like the rest.
kama mimi hapa, ni kama hapa mimi nimejiita,
She is employed.
Okay.
ni kama vile mimi nimejiita Gigi Dola na sina madola.
Mm.
Na yes.
Okay, nimeelewa.
So yeye ni kwanza si manager, ni assistant manager.
Mama Kuku akikutana na Diana Rose, hii TikTok iwezi pumua.
Sumu.
So anapata tu normal salary, hata si ati ni nasi nini ama nini hao watu.
Goma.
Unajua outside Kenya pesa zenye zinalipa money the way he showing him, hata hizo ni savings zake ndiye anatumia hizo vile anakalia hizo farasi, anataka tu kuconfirm ya kwamba he can make it.
Kwa hivyo sio watchman.
Mtu alikuja kwa life ya nini ya Prince ya nini ya Mali Safi akasema nani ako spiritual na hizo vitu wanafanya spiritual. Sasa hao watu wa spiritual wanampatia pesa na wanasema usisaidie wasasi nyonga.
Ah, we listen, we feel.
Mtu alikuwa huko kwa Mali Safi akasema hivyo. Mi nimesema yenye iko na niko na evidence.
Ah, ni kusema hizo majini zinamwambianga lazima alale na wanawake wengi at once.
Hata alipe 100,000 lakini si kuma moja kwa siku moja.
Wa, okay.
Nyinyi amini Mama Kuku, endeleeni kumwamini. Huyu ni shetani, mimi narudi kuambia Mama Kuku.
Mi kikuu unasemanga hivyo alafu unasema leta evidence na kuletea evidence unanyamazanga ama unaongeanga.
Evidence iko wapi hiyo? Hiyo leta evidence hiyo.
Nikutumie.
Tuma.
Hiyo ukitaka evidence mpaka niteremka alafu nikutumie ucheze. Ama enda kwa hii wall yangu uko na simu ingine, ingia kwa wall yangu.
Tuma Mama Kuku. Niko naye wewe, sitaki ujinga yako.
Hii yenye niko saa hii. Kwa hiyo wall yangu teremka chini, enda hapo uone video ya Mali Safi.
Nimechoka.
Hata pia mimi kuna wakati nimepanda, ufungue hiyo video.
Huyu mtrust akutupe ndani ya moto na utamuona kwa Poland huyu.
Mi kila kitu yenye naongeanga niko na evidence. Hata nikisema amedinywa na huyu niko na evidence. Mi vitu bila evidence sifanyangi. Hiyo yote ni porosho. Mi napenda umbea, lakini umbea wa evidence. Hata umesikia comment section, mnanisaidianga comment section. Si hata pia mimi mnipende comment section. Wanasema it is true Mama Kuku adanganyangi, tulikuwa huko. Already nimepata wafuasi wangu. Mama Kuku anasemanga ukweli. Comment section andika hapo chini. Mpaka Kikidola asikie raha. Enda kwa wall yangu kwanza ndio ukitaka kucheza hiyo video.
Ndio naenda, unajua kuna akaunti nyingi ama watu wameanza
Ni tu mimi nakwanga tuna account bill Kikidola. Hii tu, enda kwa hii. Nilipost in two parts.
But things they are getting worse here in TikTok.
Watu wengi wanasema they were there. Kikidola sasa umesikia? Comment section imekwambia, Peter amekwambia you respect comment section. They have the final decision. Kama utakaa kwa TikTok ama watakuhamisha, hao ndio wanafanyanga hiyo kazi.
Haya, Gigi Dola, wacha ni drop kidogo.
Sawa.
Taongea. Ah, Gigi Dola, umenitumia mzigo yangu?
Ya ndio si tumetuma ndio tunaenda kutuma. Jana mvua ilikuwa inanyesha.
Aki mtume leo ama kesho, ni sawa tu.
Kwa heri yam yam. Yam yam.
Yeah?
Tunatuma hiyo.
Kwa heri, tutaonana kwa live zingine.
Haya, sawa sawa, my sweetheart, tutaongea.
Yeah, you're welcome.
Yam yam, bye mami.
Okay, bye.
Thank you so much for supporting me.
Kikidolo utafikia hiyo life.
Na kutafuta hapa kuna watu wengi wameandika ma TikTok depression, kumbe hata si wewe peke yako.
Na so kliki tu kwa hii nini yangu vile tuko kwa hii life yako, kliki tu hapo uende kwa profile yangu.
Ah,
Na hata hizo vitu we Kiku najua jue ni mtu mwenye we ni Mkenya Muganda unaelewa hizo vitu kabisa. Senye watu wanalishanga majini, ukilisha majini alafu inakusaidia kuishi maisha yako na pesa zako. Ni watu wanalishanga majini, ukilisha majini alafu inakusaidia kuishi maisha yako na pesa zako. Ni watu wanalishanga majini, ukilisha majini alafu inakusaidia kuishi maisha yako na pesa zako. Ni watu wanalishanga majini, ukilisha majini alafu inakusaidia kuishi maisha yako na pesa zako.
kidogo guys, sorry. So unataka kunifunga mimi, si ndio? Ati mimi najua.
Si unasikianga hizi vitu, siko Uganda sana na Western.
Aya, sasa niende kwa video gani hapo?
Unajua ya, enda kwa wall yangu, teremsha tu hapo chini uone video yenye mali safi yuko. Kwa wall ya mali safi.
Okay.
I think hiyo ndio video ya mwisho yenye nilipost ya mali safi.
Mnange. Natafuta eh.
Hata nilikutaki kwa hiyo video I think. Ni kwa vile uko na taggings mingi huwezi ipata.
Ulipost kitambo.
Jana
Oh.
What is demanding? John is demanding.
Kwa hii
Kuna wanaume wamepostiwa hapa nje kama mali safi, wamepostiwa kama
wapi?
kuna demu hapo si nini? Hapo mali safi amekaa na nani? Kwa hiyo wall yake.
Mimi naona wanaongelea Chesoni.
Ah, hiyo umeenda chini sana, ni juu kidogo, ni mali safi alafu na demu aka hapo, alafu the Ton King pia alikuja kwa hiyo wall.
Haya, ngoja nirudi juu tafadhali.
I think uko chini sana. Ya Chesoni ilikuwa kitambo. Unasema ya Chesoni vile alipeana nini? Manzi wa Mombasa mimba.
Hiyo ndio naona, wacha nianzie juu. Ehe.
Na manzi wa Mombasa wewe umezaa mtoto na Chesoni hata kama wewe unalambanga vinembe. Kwa nini huwezi patia mtoto babake mwenye anatinya mikundu pia? Usitulete.
Nimeona Don King akisema hii ni mboka kwa Cindy.
Hiyo ni life ya mali safi.
Kwa hii akaunti yako ndio hii. Ehe. Haya guys, sikieni.
Rituals. Asa ritual.
Unaona,
Wewe unaongea upande gani?
like watu kaa sisi, sikia nikwambie, watu kaa sisi vile tunaona vile anafanya tunaelewa, unaona, it's like inakuwa mashariki. Unaona vile yeye analala na wanawake tofauti tofauti, basi ameonyeshana tu.
Asalala na wewe au samsikia. Wait, moja asalala na wewe au samsikia.
So sikia nikwambie,
Hii ilikuwa opinion Mama Kuku.
Wait, umejua ukiwa kwa platform yangu na mimi ndio nakupeleka na Rieng.
This is opinion.
Wewe usinipeleke na Rieng. Sawa?
yeah.
Nasema hivi, amelala na watu, asalala na wewe.
So hutaki nikwambie, sawa?
Umejua, this is what I want to say. When you guys talk about something, this is my platform.
Mimi mwenye niko huko, mimi mwenye niko huko najua kenye nasema.
Come with evidence.
Mimi ninajua.
Okay, endelea, endelea.
Yeah, I know. Unaona, inakuanga na masharti. Yeye hata saa hii aoe wanawake hata 10, hata apate like, ikifika wakati ya kulala na mwanamke mwingine lazima alale na mwanamke mwingine hata kama kuna wanawake 10. You understand? So like me, I understand what I'm saying. Then yeye ameonyeshana tu, and watu kaa nyinyi hamwezi elewa, but mtu kaa mimi najua.
So are you Holy Spirit?
Oh, sasa huyu msichana kwa kuaminia Captain Samir wako sija
Yaani mimi mnaogopa hii kitu sana.
Ndio nasema wewe unaongea upande ukiwa upande gani?
Mimi
Eh.
eh?
Niko Chicago.
Uko Chicago. So Samir ni ako Illuminati ama what do you mean? I will try to explain this thing very well.
It's like for me vile naona, yani vile naona ako huko, yeah. According to me, because I know what I'm saying. Yeah.
Wewe Jasel sema. Sema.
Hi.
Says. Says
Ni member.
ni member.
Yeah. It's like kama mimi, wacha nikwambie.
So kuna member, wait, kuna member, okay.
Hii kitu iko hivi, sikia Samir. Hii kitu inakuwa
Mimi ni Samira, nataka kuwa kama Samira.
si tunataka kukua kama yeye, according to me.
Mbona niita Samira? Mimi naitwa Malisafi bwana. Endelea.
Okay, Malisafi, according to me, I know what I'm saying and I know kile mimi nimeona, sawa.
So kuna hizi ma Illuminati watu wanasema na wanawake ndio wa nini?
Lazima hata kuwe na wanawake 100. Iko kama rent, vile ikifika every month lazima ulipe rent. Sa anaweza lipa mwanamke hata 100,000 as long as amelala na yeye. Yeah.
So
Na Samir si mjinga, anajua vile ana benefit. Yeah, ana benefit. Usimwone ni mjinga, anajua. Yeah. So hii kitu inakuanga hivyo, inakuwa ni masharti, bora ufuate masharti. Then hizi pesa unaweza pata mtu unaanza kusema mbona mtu anafurahisha tu watu online like that. And si hivyo, na familia yake hajajenga. Nimesikia sijui ati hajajenga, but inaweza kuwa si kupenda kwake.
So Samira
Kuna na masharti, kuna but hatujui kama hajajenga, but inakuwa na masharti.
na hizo pesa yako kwani walikuwa wanalala wapi? Walikuwa wanalala wapi?
Mama Kuku, don't take everything serious ni mtu huyu hata ajielewi kenye anaongea.
Ah, Malisafi ndiye alikuwa mbaya akamchokoza, lakini kwa video ingine aliongea vizuri sana, akasema pia yeye ni part of that thing. Huyo mwanamke.
Do you believe this girl?
Msema Malisafi alisema amtumie 10,000, akatumia, akaambia Malisafi nipatie namba yako nikutumia, akamtumia na akasema unipikie private.
What is 10? Mama Kuku, what is 10,000?
Sasa si unajua huyu anatafuta watu wa kuinitiate sasa. Sasa amepata chance ya kukuja hapa waanze kuchukua watu wakipeleka huko. Sasa ukimuitisha 50,000 anakutumia na anakutaka kuinitiate na hizo pesa.
Okay, TikTok.
Huyo alisema tu ukweli wako na hizo vitu na magirls, eh? Na unajua sasa watu wa girls kama nini Captain Samiri yako kwa hizi vitu, unaona hawa wasichana anapata aje na msichana hata hawezi react. Analala tu na yeye bila kunini kuona vibaya ati yako na mwingine. Unaona hiyo it is not normal, eh?
Okay, so tuachane na hao wamalizane na mission zao.
So huyo saizi anatafutia nini? Ah, watu wa cult utaona vile vijana hapo wataanza kulala na wanawake wengi, watajoin hizo macult.
Wa?
Sasa Captain Samir is very dangerous. Si kitu yenye tunaongea tunacheka nayo. Huyu mtu inatakana astopishe at all cost. Wenye mnajua mnapikanga nduru ati mnaomba mpike nduru kabisa. You, this is very dangerous. Watu watajua ya kwamba kulala na wanawake wengi ni vizuri tu, alafu unapata pesa za kulala nao, alafu wanaenda huko. Hizi vitu zina exist, Kiki.
Oh.
Your faith is your God.
Mtakoma. Mtakoma.
Vitu zingine unaweza ashumu ukafikiria ni mchezo, lakini si mchezo. Juu hata huyo msichana alikuwa anaambia watu wamfollow na wa inbox, ukienda hapo unamtumia namba yako tu inbox yake
Namba ya nini?
ya M-Pesa, ya Safaricom ama ya Airtel, namba yako ya simu muongee private.
Kufanya nini private?
Sasa unaona yeye ana initiate watu kuwapeleka huko.
Mama Kuku, maybe hata huyo mtu naye pengine hiyo ndio jinsi yake ya kutafuta followers. Unaona?
Hapana, si alikuwa na nini, angalia hiyo oli yake, alikuwa na followers, eh. Anasema yeye atafuti kitu kwa TikTok, yeye amekuja tu kusema ukweli vile wanafanyanga hizo vitu.
Oh.
Yeye ni free spiritual, hayuko normal. Alisema hivyo huyo msichana.
But kama ni ukweli na yeye naye hafai kutoa siri, mbona Captain Samir atoe siri?
Sana Toa siri, imefikia wakati wa kutoa siri ndio watu wajue kuna njia, kumbe unaweza pata pesa na ulale na wana chitingi mabibi zao, sasa watapata opportunity eh.
Okay.
Lakini Captain Samir naye alishanga kiri kabisa kwa mdomo yake kama hawezi kulala kwa bedi na mwanamke mmoja, lazima wakuwe wawili ama watatu.
Unasikii yeye anawadinyanga chini ala nyingi kwa kitanda.
Ati?
Anawadinyia chini kwa floor. Mnaweka mattress chini.
Nani ndiye alisema hivyo?
Hiyo imetoka, mtaona hizo video zikianza kutoka vile itakuwa. Na nini inakuja, chai itakuwa tamu, watu mnunue simu mpya. Kama imezeeka nunua ingine haraka haraka juu isifike wakati wa chai alafu hauna simu. Nini sasa?
Tununulie TikTok simu.
Si watu tuko na simu zetu tunafanya full time job hapa na hatulipwi.
Love you so much, baby.
Ni ukweli, tunafanya full time job hapa na hasilipwi.
Yes, Gig my role model. Wacha ni drop kidogo niende church. Sisi ndio inakuanga muda wa kuingia church hii mama. Tuko pamoja. Acha nikwambie leo uko smart na I love you.
Thank you so much for loving me.
Kiki amekaa smart sana leo.
Nawapenda nyote. Love you mama Kuku.
Oh,
Mpaka watu walimwambia anaficha mtoto ni kama ataguro.
unajua
Nisikia mahali pengine wanasema huyu Kiki mwenye ameficha mtoto. Tangu azae ameficha mtoto, unafikiria ni kama ameficha gold watakuja kuiba.
wapi kwa walisema wasinilete mimi.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.